Ni imani yangu ya kwamba tulibarikiwa na leo tunaenda kubarikiwa zaidi. Mungu wa mbinguni awabariki sana, endeleeni kuwa nasi.
Ni Chato 2020. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimeambiwa kwamba wasikilizaji wangu ni wengi sana, wako mpaka kule mbali, wanasikiliza watu wa kada mbalimbali, wa aina mbalimbali, wa imani mbalimbali. Asalamu alaikum. Maana hata hao kule Zanzibar nimeambiwa wapo wanasikiliza na kufuatilia vipindi vyetu, basi budi niwasalimie katika jina la Bwana. Ninawakaribisha tena na kualika katika mwendelezo wetu wa mafundisho yetu tunayoendelea nayo, semina zetu za sayansi ya uchumi na familia katika Biblia. Sayansi ya uchumi na familia katika Biblia. Leo kabla sijaenda mbele zaidi, napenda nisome maneno haya kutoka ndani ya Biblia. Jana tulikuwa tunaangalia mambo yanayotisha. Leo ndo tunaanza kelo. Jana tulikuwa tunaangalia mambo yanayotisha, yanayowatisha wanaume. Wanaume wanatishwa na kuna mambo wanayaogopa sana. Usione hivi, wanawaogopa wanawake hata wakikutana nao. Anakusalimu tu, lakini moyoni anakuwa anaogopa kwamba wakati wowote huyu mwanamke anaweza kabadilika akawa kitu kingine kabisa. Maana tulisema chanzo chake ni pale Edeni, kwamba Hawa alitembea kidogo tu, wameondoka wako vizuri na Adamu, lakini aliporudi akarudi na tunda. Sasa hata wanaume wa leo bado wanaogopa hivyo hivyo. Ukitembea utarudi na nini? Ukitembea utakutana na nani? Utahojiana naye vipi? Utamzidi ama atakuzidi? Maana wanawake wakitembea kidogo wanajiandaa kujibu hoja huko mitaani. Nilikwambia siku ile kwamba wakitembea, wakifika sokoni, stendi au mjini, anaanza kuitwa mara auntie, mara anaitwa mama mdogo, mara sister. Watu wengine anapiga miruzi, wengine anatoa upepo, wanafanya tss, utazani ni tairi inataka kutoa upepo. Wana lugha mbalimbali. Kwa hiyo pambano alilo nalo mwanamke mabarabarani na mitaani ni kubwa mno, tunawaombea. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 fungu la 21. Nasoma Biblia inayotumia Kiswahili hiki cha sasa, sio kile cha zamani. Anasema hivi, kila mmoja amstahi mwenzake. Kati ya wale wawili, mme na mke, kila mmoja amstahi mwenzake kwa sababu ya heshima mlio nayo kwa Kristo. Kwa sababu Kristo alipokufa msalabani aliokoa wanaume, akaokoa na wanawake, bila kujali jinsia zao, udhaifu wao, namna yao au rangi yao, urefu ama ufupi ama uzito. Yeye aliokoa watu wote wanaokubali kumfuata katika maisha yao. Kwa hiyo Biblia inasema kila mmoja amstahi mwenzake. Tafadhali sana kina dada mlioolewa, mstahi mme wako. Na we mwanaume, huyo mwanamke unayeishi naye umstahi. Tustahiane ndani ya nyumba. Hilo ni agizo la Mungu katika Biblia. Fungu la 22 katika Biblia hii anasema, wake au wanawake wawatii waume zao kama kumtii Bwana, maana mume anayo mamlaka juu ya mkewe kama vile Kristo alivyo na mamlaka juu ya kanisa. Naye Kristo mwenyewe hulikomboa kanisa na kwa mwili wake au na mwili wake. Kama vile kanisa linavyomtii Kristo, vivyo hivyo wake au wanawake wawatii waume zao katika mambo yote. Naomba hako ukamalizie wewe mwenyewe. Katika mambo namna gani, msikilizaji wangu? Yote. Wawatii waume zao. Hili ni agizo la Biblia, Sio agizo langu mimi kwa sababu ni mwanaume. Usiniangalie kwamba kwa sababu naye ni mwanaume ameanza sasa kujifagilia. Nazungumza kile ambacho Mungu anakisema. Enyi wake, wewe mtii mme wako. Tena anasema umtii katika mambo yote. Lugha ile ya kitabu cha Biblia Kiswahili cha Kiunguja kile cha zamani, anasema umtii mme wako katika Bwana. Ikiwa hautaki ajali, hautaki shida katika maisha yako, katika ndoa yako, mtii mme wako. Mwanaume ukimtii umemaliza mambo yote. Tena utashangaa, unaweza ukasema umetumia dawa, na kumbe sio dawa, ni utiifu peke yake ndiyo dai la mwanaume. Anaposimama mbele zako anahitaji umtii kwa kila jambo. Wanaume wanalo deni. Wanaume wao, Biblia inasema enyi waume wapendeni wake zenu. Kila mmoja aligawanywa dozi yake, kibarua chake. Kibarua cha wanaume ni kuwapenda wake zao. Penda tu. Yaani wewe ni kupenda, ulimuoa, mpende. Biblia imesema mpende. Imesema fanya nini? Hata ikiwa jioni mpende, akibadilika mpende, hata akichokachoka mpende, meno yake kibomoka mpende, halafu kifuani yeye mpende, hata kama kibadilika mpende, akivaa vibaya mpende, maana ni wa kwako, mpende, akicheka hivi mpende, mpende. Nakupenda tu hivyo ulivyo, nakupenda tu. Nywele zimebadilika, nakupenda tu. Meno yamebomoka, nakupenda tu. Makucha yamekupenda tu. Vidole vimekatika, napenda tu. Hebu penda wewe, penda tu. Jamani, haleluya. Sasa wewe si ulimuoa, mpende tu hivyo hivyo, mpende. Amegoma kunenepa, mpende tu. Cha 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 cha, mpende tu. Kacha kacha, mpende. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulichagua mwenyewe. Usianze kujilaumu laumu hapa kwamba naona niliwahi. Uliwahi wapi? Hakuna cha kuwahi wala kuchelewa. Wewe penda tu, ndicho kibarua. Ni kazi ngumu kumpenda mtu. Amepika vibaya, mpende tu. Ameweka chumvi nyingi, mpende tu. Mpende tu. Ugali haujaiva, mpende tu. Yaani ni kibarua, ni afadhali hata nyinyi mmepewa kibarua kidogo kutii tu. Yaani akija hivi unamtii tu, akija unamtii tu, akiongea unamtii tu. Afadhali nyinyi kakutii naona ni karahisi. Kupenda, usifikiri ni kazi ndogo wewe. Kupenda ni kazi. Unaweza ukatoka jasho, unapenda mpaka jasho linatiririka. Penda tu. Leo tunashughulika na malalamiko ya wanaume, kero zao. Wanaume pia wanakerwa sana. Kimuona mwanaume ameanza kuyumba, hatulii nyumbani, anarudi usiku, wakati mwingine anadai kulikuwa na mechi. Siku hizi kuna kaujanja wanaume kameanzishwa kapya, eti wameachana na timu za humu Tanzania, wameanzisha upenzi na ushabiki wa timu ambazo hawajawahi kuziona wala hawajawahi kufikako. Ukimuuliza wewe unasema Liverpool, na wewe je Manchester, na wewe je Arsenal, na wewe je mimi je Real Madrid. Real Madrid mpaka unafanya na mikono, ulifikako Real Madrid wewe? Hajafika. Sasa hizi ndio zimeleta kamchezo kabaya. Unakuta mwanaume anarudi nyumbani saa 6 za usiku kama kakuku fulani kamechelewa na mikono amerudisha nyuma, maana kwanza timu yake imefungwa. Kwa hiyo anarudi anaona milango imefungwa, anajiandaa kuwa mkali kabla hata ya kujibiwa. Ganganga, fungueni, fungueni. Maana hata kule kwenye ukumbi nako amefungwa, na hapa napo amefungwa, maana mlango umefungwa. Ukimuuliza ulikuwa wapi? Tusiulizane. Hujui kwamba sasa hivi ni nani? Hujui kuna ligi? Kuna ligi ya Uropa. Ligi. Hiyo ligi, mdada mmoja akacheka alipomfungulia akasema, hey, niambie ligi ya leo. Vipi zilipokutana Manchester eh? Wewe una timu gani? Mi Manchester. Mlikuwa na timu gani? Arsenal. Niambie Arsenal na Manchester mmefungwa bao ngapi? 2-0 au 1-0? Nilipambana na kesi hiyo Mwanza wakati fulani.
Nikamwambia yule dada kwamba sasa anzisheni, mwambie mme wako kwamba sasa hivi muunganishe hiyo kebo ya kupata hizo channel, hiyo kebo muiunge nyumbani. Halafu sasa mujipange. Yeye kama ni wa Liverpool, wewe mama sasa hivi anzisha tu sasa hivi wewe uwe wa Arsenal, alafu muanze sasa kupambania nyumbani. Aache kwenda huko, unamwambia kwamba leo tunawafunga, usiende popote, kaa hapa. Leo tunawafunga leo. Asiondoke. Wajanja wanajifanya wameenda kwenye ukumbi, kumbe wameenda kwenye ukumbi mwingine. Halafu kumbe ni Manchester na Arsenal zile za mbali, kumbe ni Manchester za umuhumu. Utakuja udanganywe tu kwamba leo ilikuwa inapambana na Arsenal, unadhani ni Arsenal ya mbali, kumbe Arsenal ya umuhumu tu ni hapo mtaa wa Msilale hapo Chato. Kuna Arsenal nyingine hapo. Alafu Arsenal ya hapo sasa inavaa sketi. Hiyo Arsenal ya wachezaji waliovaa sketi na Manchester ya waliovaa suruali. Zimekutana sasa. Alafu zikafungana mabao, zikaachiana kama kwenye sangapi hivi. Wanaume wanalalamika, wanasema hivi, mke wangu huwaamini watu wengine na kuwajali wengine kuliko mimi. Mfano, akiona wazazi wake, akiona marafiki au watoto, hata ndugu zake tu wakija, huyu mwanamke hanijali mimi. Mke wangu hutumia muda mwingi akiwa nao, utamsikia anacheka vicheko vya ajabu, lakini akija akikaa nami ananyamaza kimya. Ukimgusa kidogo anasema kwanza mimi naumwa, niache. Lakini akiwaona mashoga zake au marafiki zake kina shosti, unamuona anacheka. Kuna kina mama wana vicheko ndugu yangu. Naomba ninukuu kidogo kicheko. Naomba ninukuu ka kipande ka kicheko. Anaweza akaanzia chini hivi. He, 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 he. He. Anashusha kicheko. Sasa baba wa watu anaangalia anasema, leo naona mke wangu naona leo amefurahi. Kwa hiyo mambo nadhani mambo leo yako vizuri naona. Unaona anavyocheka. Wakiondoka wale rafiki zake akiwasindikiza, akirudi tu tayari usoni ameshabadilika. Sasa baba wa watu aliyezani kwamba labda leo sasa amechangamka kidogo amefurahi, mama fulani, nini? Mbona si mbona pale ulikuwa unacheka? Nilikuwa nacheka, kwani nilikuwa nacheka? Unajua nilichokuwa nachekea? Unakijua? Achana na mimi kwanza. Sasa mwanaume unaona kwamba ase kumbe bado giza, nuru bado haijaja. Wanaume wanalalamika, wanahitaji kuona tabasamu la mke. Mke anatakiwa kutabasamu kwa mme wake. Zungumza na mme wako, hata kama kuna mambo fulani yameenda ndivyo sivyo, kunyamaza na kuvuta midomo na kununa haisaidii. Tumia njia za kisayansi, za sayansi ya ndoa ambazo zitakusaidia kutatua tatizo hilo kuliko kununa haitasaidia. Jambo jingine, wanaume wanalalamika, wanasema mke wangu hataki kutembea nami, hataki kutembea nami, ila ni mzurulaji tu, hatulii nyumbani, anazurula peke yake. Utamkuta kwa shoga zake, utamkuta yuko mtaa wa pili, mara yuko mtaa wa tatu, nyumbani hatulii. Wapo wanawake ambao miguu yao ni miepesi, nyumbani hakai. Akiwa anapika anasema, hey, subiri mapili, ngoja namaliza kupika dada, namaliza, nakuja, hey. Tuje tupige stori hizo, nina neno kwanza. Sha, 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 sha. Akiona mchuzi umechelewa na inamisha jagi. Rrr. Mboga iive haraka, aende kupiga stori kwa majirani zake. Lakini akija nyumbani anakuwa amenyamaza kimya. Wanaume wanakerwa na hali hiyo. Ikiwa wewe haumuuzii mme wako tabasamu, haumtabasamii, haumchekei, hauzungumzi naye vizuri, haukae naye karibu, ngoja nikwambie ajali itakayokupata. Yapo madada. Hebu sema madada. Yalishaacha wazazi huko na huko, yamo mijini ndugu yangu. Kama ni siketi, yamevaa siketi fulani, sio nusu. Zamani ilikuwa inaitwa mini sketi, yani nusu sketi, wala linaweza likavaa robo sasa. Robo. Halafu linamtafuta huyo wewe ambaye unamnunia, lenyewe lina biashara naye, linamsaka.
Na lilishakula tenda kwamba subiri, yule jamaa yule baba, bonge la baba tolo amepanda juu, yule mtoto namfukuzia mpaka dakika ya mwisho kitaeleweka. Hey! We unajifanya kumnunia, akienda mitaani akakutana na hilo limdada kwa mbali tu, kwanza likatabasamu likacheka kidogo, anambia la, lakini uongo mbaya, mtoto wa kiume na wewe uliumbika. Watu wengine bana, basi bana ndugu yangu, labda tu kwa sababu ilitokea. Jamaa sema kwa nini? Unajua mwanaume akisifiwa tu anajipanga na kaa sawa. Sio hivyo, kwani kwanza habari, oya uko vizuri? Mimi niko poa tu, labda mimi bwana niko gudi tu, niko gudi. Yaani likimpiga maneno mawili matatu na linatabasamu likicheka namna hii, utashtukia anasema sasa huwa unakunywa nini? Kunywa basi kinywaji kidogo hapa. Kinywaji. Aya, linakataa, halikatai. Hela yako ya matumizi mnaanza kugawana na lingine. Mtabasamie, mchekee mme wako, linda mme wako. Biblia inasema mwanamke linda mme wako. Wewe unamnunia, yatamchekea kule, akichekewa anavutika. Lakini ikiwa nyumbani huyu baba ameshiba tabasamu la mama wa nyumbani, kule mitaani hata wakitabasamu kwanza na shamba tu, tabasamu, tabasamu gani hilo la mbali? Mi kule nyumbani huwa akitabasamu kwanza anabonyea na mimi nabonyea, alafu tunakutana tabasamu kwa tabasamu, yani pua kwa pua, kwa pua. Ameshiba tabasamu la nyumbani. Hiyo ni sayansi ya ndoa. Jambo jingine, wanaume wanachukia ama wanakerwa sana. Wanasema mke wangu kazi yake ni kunilaumu tu, jambo dogo likiharibika ananilaumu, kana kwamba mimi mwanaume hakuna chochote kizuri ambacho ninafanya pale nyumbani. Kuna wanawake ni wataalamu wa lawama. Wataalamu wa lawama husahau mambo mazuri ya waume zao, kazi yao ni kuzungumzia yale mabaya. Baba wa watu maskini labda alikosea kidogo, alifyatua tofali, mbuzi wakapita wakakanyaga tofali zikaharibika. Mama hey, angalia mwanaume huyo alifyatua tofali dada. Hapo mbuzi zikapita zikayakanyaga. Hey, hey. Mwaka jana alijaribu kulima nyanya huyu. Akalima nyanya ukungu. Pyu. Jamani huyu mwanaume hey, bara tupu mkosi. Mwisho mwanaume anajiuliza, hivi mimi kweli mbona nachekewa tu, kila kitu mimi kwangu ni kibaya? Ina maana kila kitu ni kibaya tu, eh? Ni kazi zangu mbaya. Ina maana nyumbani mabaya tu, mabaya tu. Labda mambo yangu yote mabaya, labda kila kitu mimi kibaya, labda kila kitu kwake mimi kwangu ni kibaya. Na kama vitu vyote ni vibaya, basi unamvunja moyo. Mwanaume anahitaji kutiwa moyo, umsifu. Wakati mwingine unamwambia bonge la baba, umejitahidi. Hata hivyo, pamoja na kwamba mbuzi wamekanyaga, lakini najua nia yako ilikuwa ni nzuri. Songa mbele, niko nyuma yako. Unaona jamaa linavimba, asema hata hivyo mimi nilikuwa najua. Unajua mwanaume akisifiwa kidogo anatangaza, si unajua tena. Yaani sisi uko wetu Yaani waga tukosei. Mambo yetu yako juu, yako juu yani. Angalau anajisikia basi amesifiwa, na anza na kutangaza ukoo. Kumbe kwenye ukoo wengine walipataga zero, wala usimkumbushe. Usimkumbushe hao. Mkumbushe tu wale waliofanya vizuri. Jambo jingine wanaume hawapendi, wanakerwa, wanasema mke wangu haongei nami, ni mkimya, kamwe hapendi kusema siri zake kwangu, utazisikia kwa majirani. Hili jambo ngoja nikae vizuri nikwambie. Ni marufuku na ni mchezo mbaya na ni tabia mbaya. Mwanamke wa kwanza kumwambia siri zako pale nyumbani ni mme wako. Shangaa sasa, siku moja ilitokea hivi. Mama mmoja akawa anaumwa tumbo. Haya matumbo, kina mama wanaumwa matumbo wakati mwingine. Akaumwa tumbo likakata, tumbo la chini likakata. Akaenda kwa shosti yake kwa kajirani. Shosti, yani nimesikia nimelala tumbo hilo limekata, limekata hili tumbo la chini limeuma. Niambie we, mwaka jana pia nilisikia ulisema unaumwa tumbo. Halafu kanamcheka anasema, hey shosti, sema vizuri usije ukawa umekwama. Au ulimwacha shemeji labda ukazunguka zunguka kidogo? Hamna, sijaenda popote kuzunguka. Sasa sikiliza, kanajifanya kadaktari tayari.
Maana si ni karafiki. Kanaanza udaktari hapo, kanamwambia sikiliza. Kanunue tetracycline, changanya na chlorphenicol, weka na Panadol. Alafu maana ni daktari mwenyewe hajaenda, yani aliishia la saba kwanza. Daktari unayemuuliza aliishia la saba huyu. Kana mchanganyia madawa na huyu mama kwa sababu anakaamini anaamua kwenda kuyanunua. Mafurushi mafurushi ya dawa, mafurushi mafurushi analeta ndani. Mume hajaambiwa na wala hana habari kwamba mke wangu anaumwa nini, anaumwa tumbo na ameenda kununua dawa. Shangaa mwanaume anatoka kazini jioni, humo ndani anajaribu kupekua pekua, anashangaa kifunua kitambaa cha kwenye meza ya chumbani, anakuta mzinga wa mafurushi ya mavidonge, maantibiotiki na mengine ya ovyo yamejaa humo. Ndipo mwanaume anashtuka, hey, mzigo wote wa mavidonge haya nani anaumwa hapa? Jamaa linaita, "Oi mama, mama, mama Mwaju, abe njoo kwanza." Akamwambia kuna nini hapo? Alafu jamaa linaangalia na kwingine. Kuna nini hapo kwenye meza? Ha? Kuna nini hapo?
Kwani kuna nini? Si hamna kitu kwani?
Funua hicho kitambaa, kwani kuna nini?
Si ni dawa tu, dawa.
Hizi dawa kwa nini zimefichwa? Unaumwa nini? Umeanza lini? Ngoja nikupangie maswali nitakayokuuliza. Unaumwa nini? Ulianza lini? Nani daktari wako? Nani alikuambukiza? Mlikutana naye wapi? Ilikuwa ni kwa muda gani? Ni siku zote au? Nakwambia umeleta ajali. Daktari wa kwanza nyumbani ni mme wako. Sema jamani, haleluya. Yaani mme wako awe wa kwanza wewe kumwambia shida unayoumwa, hata yale magonjwa unayozani kwamba ni asili eti labda ni tumbo la kike. Tumbo la kike wa kwanza kumwambia ni mme wako. Tena unamwambia mkiwa kabisa kule nyumbani kwenu kule kwa wawili, makomeo yamefungwa na neti zimeshuka, ndipo unamwambia kwamba sikiliza mzee, najisikia vibaya na ninaumwa. Halafu unashika, unajua hawa kina baba wana stethoscope. Ile wanayovaga madaktari, ile ya kupimia joto, ile stethoscope ile ya kupima mapigo. Huu mkono wa baba unaushika kama stethoscope, unaanza kutembeza kwamba hapa panauma, hapa, halafu tena na hapa panauma, halafu ukiteremka sasa hapa hivi kwenda Gongo la Mboto, ukikatisha kwenda Kariakoo ndio hatari sasa, hatari kabisa. Yaani utaona kwanza linakuhurumia, nasema oh, pole sana. Kwa hiyo Gongo la Mboto, Gongo la Mboto ni hatari. Kwa hiyo tukirudi hivi we. Yaani nakwambia ni hatari. Kariakoo leo biashara haziendi. Utaona lijamaa linakata na tamaa, basi linaamua kulala, linaangalia Mwananyamala. Basi ngoja tulale Mwananyamala. Linalala limeangalia Mwananyamala, maana limegundua basi Kariakoo soko limefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama haujaliambia na wala halina habari, linaleta fuso ya viazi Ulaya kushusha Kariakoo na soko limefungwa, utaliambia. Na huku pameandikwa no parking, ngombe leo tuna parking, no parking, no parking for hakuna, tuna parking. Ndipo mnaanza kugombana hapo Kariakoo sasa, nachukuana msebe msebe kwenda mpaka posta ya nini? Wanaume wanalalamika jambo jingine, wanaume wanasema namna hii: mke wangu huniambia mambo yake kwa mafumbo, kwa maneno ya mafumbo, lugha ya vitendo. Tena anaimba nyimbo fupi fupi za mafumbo, anaimba nyimbo fupi fupi za mafumbo, eti vijembe shoka, kwamba atajua tu. Mwanamke anachukia, akishachukia analiangalia li mwanaume kulipiga hawezi, kukataa kulipikia siwezi, litanipiga. Anachukia, kwa hiyo anafunga kuongea, anaamua kuimba nyimbo fupi fupi za majuto. Nane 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 nane. Kanitoa kwetu kwa baba na mama, kwa vigelegele na heshima nyingi. Eboneni sasa anavyonitesa. Mateso, mateso. Mwanaume anaangalia kwamba nini? Jamani, sinaimba hizo ndo taarabu hizo. Wakati tunakuwa sisi. Anaanza kuimba kama ni Mkristo, anaona kwamba nisiimbe hizo ataninasa, maana mimi kule kanisani ni shemasi, ni Mkristo. Anaamua kutafuta kawimbo ambako hakama kwenye kwaya zote za Dar es Salaam wala za Mwanza wala za Musoma hazijaimba, za Kenya wala za Uganda hazijaimba.
Kafupi tu kakolasi. Na uje Yesu, na uje, na uje Yesu, na uje, mateso yamezidi. Na uje Yesu, na uje, mateso yamezidi. Okoa Yesu, okoa, okoa. Ukimuuliza kwamba hii kwaya ni ya Rwanda, hakuna. Hii kwaya ni ya Zanzibar, hakuna. Yaani anapiga vijembe eti mpaka kieleweke. Oh, hatari kubwa sasa kama akiwa ni wakule wa mahadhi ile ya pwani. Wale watu wa mahadhi ya pwani watanielewa vizuri, wale wanaoshughulika vizuri na zile tarabu. Tarabu ni miongoni mwa nyimbo zenye vijembe na shoka. Mama mmoja aliwahi kumwimbia mume wake hivi: nilizani mlinzi wa maji kisimani, chula umejinyatua na kujitosa pembeni. Sasa li jamaa likaanza kutuna kwanza kwenye shati kwamba kwa hiyo mimi ndio chula eti. Kaja dada Lukia na ndoe mkononi, chula umejinyatua umejitosa pembeni. Alipoona kwamba ni kama halijamjali, akaona hiyo haijaingia, ngoja nimtafutie nyingine. Mimi ni kisiki cha mpingo, wenye shoka wameshindwa, unanijia na panga, unajisumbua. Hapo sasa jamaa likasema, kwa hiyo ni nani? Jamani si ni tarabu. Kwa hiyo mimi nina shoka, mimi nina panga, wenye shoka walishashindwa. Wenye shoka wameshindwa panga. Kwa hiyo mimi ni panga. Siku nyingine mama alipoona huyu baba hajakaa vizuri, leo nataka nimgonge yenyewe kabisa, lazima twatachukia, akipanda tunapanda naye. Yule mama akaimba wimbo ambao nakushauri usije ukauimba. Ukimaliza tu beti la kwanza umeshalia. Liache, liache, shamba limesha kushinda, wanalilima wengine. Unajua alimaliza tu beti, jamaa likasimama likasema, kwenye hili sasa utanieleza nani analilima hili shamba siku hizi? Jamani, si nilikuwa naimba? Hamna, huo sio wimbo, ni neno kabisa. Jamaa likafunga na mlango, naomba uniambie, kupiga. Naomba uniambie nani analilima shamba langu? Jamani, nilikuwa naimba. Likampiga, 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 linamuuliza swali, mwisho likabadilisha swali. Naomba uniambie vizuri huyu anayelilima. Mmeanza lini? Hatujaanza jamani, nilikuwa naimba tu. Wewe kumbusikiagi. Takuvunja kiuno leo. Jamani, umeanza lini? Hatujaanza. Mwisho akaona ehe, litaniua na mlango limefunga. Tulianza wiki iliyopita. Ehe, ni mara ya ngapi? Ni mara ya ngapi? Swali ukijibu hili linazaliwa swali jingine. Kwa hiyo ni mara ya ngapi mmefikisha mara ya ngapi? Sio dawa. Na kutangazia dawa kutoka katika sayansi ya ndoa, sayansi ya familia na uchumi. Mambo yakiharibika ndani ya nyumba yako, anza na Bwana Mungu kwanza. Anza na Mungu kwanza. Anza na Mungu, muombe Mungu akupe hekima na maneno ya namna ya kuja kuzungumza na mme wako. Kesho kutwa nitawapa njia za namna ya kusuluhisha. Namna ya kusuluhisha mambo yakiharibika ndani ya nyumba kupitia sayansi hii ya ndoa. Lakini kamwe usimwimbie mme wako nyimbo za majuto au nyimbo za vijembe na shoka ili kumchimba ukizani ni dawa. Badala ya kupunguza utakuwa unaongeza shida. Ukitaka kupunguza shida, tulia kwanza, anza na Mungu. Ndoa hiyo ulipewa na Mungu. Aliyeanzisha ndoa kule Edeni ni Mungu. Aliyeumba manaume akayatengeneza hivyo, yana ndevu, yana besi, yamekaa hivi, ni Mungu. Mwambie kwanza Mungu kwamba Mungu, sasa hili la hapa limesha sala, naomba tusaidiane Mungu. Kisha unachukua hekima na maarifa, hatua ya kwanza ya namna ya kusuluhisha mambo katika nyumba yenu. Kesho tutamalizia kero zingine zile zilizobaki. Zimebaki kero zingine 6, tumemalizia 6. Kesho tutamalizia 6 ili kesho kutwa tutoe solution.
Tutoe ufumbuzi mambo yakiharibika upande wa wanaume na upande wa wanawake. Hizi kero tufanye nini ili tukae pamoja, tukubaliane, ili tuwe na umoja na mshikamano na upendo na furaha katika nyumba, tujenge maendeleo yetu ya sasa na ya baadaye katika familia zetu. Simameni tuombe. Baba yetu mwema na Mungu wetu, tunakushukuru tena jioni ya leo umetujalia kuangalia kero hizi ambazo wanaume duniani wanakelwa. Yanaonekana ni kama mambo madogo sana, lakini kumbe ni makubwa. Yanaweza kumfanya mwanaume akayumba na kutoka katika familia yake. Kama kuna familia moja ilikuwa imeshaingiliwa na mgogoro kati ya hii tuliyoitaja, neema yako Yesu Kristo kakae katika nyumba hiyo. Suluhisha yule baba na yule mama, shida yao imalizike. Ingilia kati Mungu wangu. Lete amani na suluhu na furaha katika nyumba za watu wako, wapate nafasi ya kufanya kazi kwa ajili ya uchumi na maendeleo yao. Endelea kuibariki mikutano yetu, endelea kumbariki pia mhutubu wetu anayekuja mbele yetu. Ni katika jina lako Yesu Kristo tunaomba, amen. Vitabu hivyo vya sayansi ya ndoa viko hapo mezani kushoto kwetu. Ukionana na wainjilisti unaweza ukapata vitabu hivyo, yawezekana tusiyamalize yote. Asante. Sorry.
Bwana Mungu uliyeumba mbingu na nchi, vyote vikawepo. Kwa neno lako pekee uliyesema wewe, viumbe vyote vikaishi. Ni wewe peke yako ustahiliye sifa, muumbaji wa vitu vyote. Ni wewe peke yako ustahiliye sifa, muumbaji wa vitu vyote. Wastahili Bwana kupewa sifa duniani hata mbinguni. Nitakusifu wewe milele na milele, maana wastahili sifa. Wastahili Bwana kupewa sifa duniani hata mbinguni. Nitakusifu wewe milele na milele, maana wastahili sifa. Jinsi ipendezavyo hiyo mbingu umeiweka wewe Bwana, na humo baharini viumbe vyako vyote kweli ni vya ajabu sana. Ni wewe peke yako tutaye kutukuza milele na hata milele. Ni wewe peke yako tutaye kutukuza milele na hata milele. Wastahili Bwana kupewa sifa duniani hata mbinguni. Nitakusifu wewe milele na milele, maana Sifu wewe milele na milele, maana wastahili sifa. Wastahili Bwana kupewa sifa duniani hata mbinguni. Nitakusifu wewe milele na milele, maana wastahili sifa.
Chato 2020.
Mungu kwanza.
Chato 2020.
Mungu kwanza.
Oh, natamani tuchangamke jamani. Chato 2020.
Mungu kwanza.
Huko kwenye vituo Chato 2020.
Mungu kwanza.
Naam, tunaendelea kubarikiwa kabisa na mikutano hii kutoka hapa Chato. Na taarifa tulizonazo hapa zinafurahisha sana Pastor Haldi.
Ni kweli.
Naam, na hapa tunaona kwamba Sengerema kuna watu 45 wamebatizwa tayari.
Asante sana kule Sengerema, Bwana wabariki sana. Na ninaona hapa picha watu wakiwa wanaenda kule ziwani na tayari wamekwisha kubatizwa. Lakini pia Kantaramba kule Kantaramba mkoani Rukwa tunaona watu 11 tayari wameshajitoa kwa ajili ya ubatizo.
Amina. Hapa naona Kaliua watu 160 wanahudhuria na watu 13 wamebatizwa tayari.
Hongereni sana Kaliua SDA huko, Bwana wabariki katika kile kituo na muendelee kualika watu. Lakini pamoja na hilo, dada Rehema, labda tu ni wajuzi wapenzi watazamaji na wasikilizaji kwamba kutoka kule Luguruni SDA pale Medad, katika kituo hicho tayari tumeona wafanyabiashara hapo na wapita njia wanabarikiwa kwa masomo na watu watatu tayari wamekwisha kubatizwa.
Amina, ni taarifa njema sana. Hapa kanisa la Mikongeni mtaa wa Ibungo kuna watu 8 wamebatizwa na wengine wanaendelea kuhudhuria.
Asante sana kule Mikongeni Ubungo, na tunaendelea kuwaombea. Lakini pia Mererani Central SDA kule Manyara tayari watu 70 mpaka 150 wameendelea kuhudhuria na watu watano tayari wamejitoa kwa ajili ya ubatizo.
Naam, ni taarifa njema sana hizo Pastor Haldi.
Ni kweli kabisa dada Rehema.
Na pia hapa ninaona Nyamikoma kuna watu 50 wamebatizwa na wengine wanaendelea kuhudhuriwa. Nyamikoma, Bwana aendelee kuwabariki sana.
Kule Nyamikoma ni kule NASA, pastor wa kule, Bwana mbariki na waendelee kuhudhuria kwa namna hiyo. Na ninaona watu wamekaa vizuri kwa umakini kama dada Rehema unaangalia hapo.
Naam.
Lakini pia kanisa la Kifuru SDA kule Dar es Salaam, wastani wa watu 50 wapo na wamejitoa wengine tayari kwa ajili ya ubatizo. Tunaendelea kuwaombea kule Dar es Salaam na Bwana aendelee kuwa pamoja nanyi.
Amina. Pasiansi Mwanza watu 578 wanaendelea kuhudhuria na wanabarikiwa. Pasiansi, Bwana awabariki sana. Mualike watu wengi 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 na zaidi, na Bwana ataendelea kuwabariki sana.
Unajua Pasiansi ni makao makuu pale South Nyanza Conference, na tunaamini kwamba viongozi wetu wako pale waendelee kualika na Bwana aendelee kuwa nao. Lakini pia dada Rehema, liko jambo lingine hapa, na kabla sijaisoma habari hii, labda nifanye kitu fulani. Ulishawahi kusalimiana na marafiki hawa? Kuna ile tunasema asante sana. Na kwa namna hiyo basi habari hiyo tuliosalimia ni namna ambavyo wenzetu. Hii ni habari yenye kunenepesha mifupa kwamba kanisa la Mwishenge kutoka kule Mara Conference, watu wenye changamoto ya kusikia wamebatizwa 6 kufuatiana na namna ambavyo marafiki walioko pale wanaofanya ishara kama tulivyofanya, na kufikia sasa watu 7 wenye changamoto hiyo kubatizwa kwa sababu ya mikutano hii.
Amina, amina, amina sana Pastor Haldi. Ni jambo la kushangaza, pengine inaweza ikawa sio kawaida sana kwa mikutano hii kwamba watu wengi kiasi hicho wakabatizwa.
Ndio.
Pengine inawezekana kuna wengi zaidi, japo tu taarifa zao hatujazipata. Bwana endelee kuwabariki sana wanaotoa ishara hizi, na Mungu hatawacha kama walivyo.
Ni kweli. Sasa hapa dada Rehema, ile slide inayofuata kuna jina hapo. Unajua kule Manyara wao wanaongea kama Kiarabu kidogo. Kunaitwa ga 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 ba, ga ga.
Gabambia.
Amna.
Hii inasomeka Gahabia. Gahabia. Sema Gahabia.
Gahabia.
Asante sana kule Gahabia. Na kwa namna hiyo basi hebu soma kilichoko pale Gahabia tuone kuna nini katika kile kituo.
Kahabia, mtaa wa Daudi, watu zaidi ya 160 wanahudhuria kila siku. Ndio.
Asante sana.
Watu hawa wanaendelea kuhudhuria. Tunaendelea kubarikiwa sana na taarifa ambazo zinaendelea kutufikia kutoka huko katika vituo vyetu. Bwana aendelee kuwabariki sana. Na pia Pastor Haldi, napenda tu tuendelee kukumbushana kuhusu masomo haya tunayokuwa tunayapata kutoka kwa daktari.
Amina. Naam. Ndio.
Na napenda kujua kwamba jana kulikuwa na somo gani?
Ya, kama ulivyosema dada Rehema, labda nikushukuru sana, na wakati huu nimwambie mpenzi mtazamaji pale alipo ya kwamba juzi tulikuwa na sheria, tukaendelea tukaizungumzia Sabato, na jana tulikuwa tunazungumzia habari ya nani aliyebadili. Nani aliyebadili Sabato? Mchungaji na Daktari Carlton Bide alikuwa vizuri sana katika kulielezea hilo. Nini kilichopo leo, ninapenda tu nikualike popote pale ulipo mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kaa vizuri ili mambo yako yaende sawa, na naamini ya kwamba utabarikiwa. Kinachofuata sasa, dada Rehema, nafikiri tualike kile kikundi kizuri kabisa cha Mungu Kwanza, na wao wakisha simama, daktari na mchungaji Godwin Lekundayo atakuja kufanya kitu. Labda tu dada Rehema, inua watu wale walioko kwenye vituo kule ili mambo yaende vizuri.
Napenda kuwakaribisha watu tulio hapa katika kituo kikuu cha Chato tusimame kwa ajili ya kuimba wimbo mkuu wa mkutano. Na mlio katika vituo kule, watu wote tusimame na tuimbe kwa uchangamfu kabisa. Na Bwana awabariki.
Asante sana. Amen. Bwana awabariki, tunawatakia huduma njema.
Mungu wa kwanza, Mungu wa kwanza maishani mwetu, awe wa kwanza, kwa jirani pia afanywe wa kwanza. Mungu kwanza, awe wa
Chato 2020. Chato 2020. Tunamshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo anaendelea kutubariki hapa Chato, lakini linalofurahisha zaidi ni jinsi anavyoendelea kuwabariki wenzetu katika kona zingine za Tanzania. Lakini kinachovutia zaidi ni pale unapofahamu ya kwamba wako watu wanaofuatilia mahubiri haya hata walio nje ya nchi yetu ya Tanzania. Bwana apewe sifa. Tumepokea habari kwamba watu kule Uganda, huenda tuliwahi kutaja, wanatufuatilia vizuri na wanatupata vizuri. Lakini watu kule Rwanda nako wanaendelea kufuatilia na wanatupata vizuri. Lakini kule Jamaica, Jamaica ni visiwa vile vya West Indies, mbali sana, eti nao wanatupata vizuri mubashara. Bwana apewe sifa. Lakini sio Jamaica tu, Cameroon ni magharibi mwa Afrika, lakini nao wanatupata na jina la Bwana lipewe sifa. Tulishawahi kuambia kwamba kule Marekani USA wanatupata vizuri, wanafuatilia. Kumbuka tu ya kwamba wao sasa bado ni asubuhi, maana wako nyuma, wengine masaa 7, wengine masaa 8, wengine masaa 9, na kwa hivyo wanatupata vizuri. Lakini kule Nigeria, sijui nimeshataja, Nigeria nako Afrika ya Magharibi wanatupata. Semeni amina. Na kwa hivyo wanafurahia. La ajabu zaidi ni hili, eti hata China kule ambako tayari kumekuwa na changamoto ya ugonjwa wa coronavirus, lakini pamoja na coronavirus ujumbe wa neno la Mungu unawafikia. Katika mji wa Beijing wanatupata vizuri. Katika mji wa Wenzhou wanatupata vizuri. Kwa hivyo usiwe unaombea tu Chato unapoomba, usiombee tu Tanzania unapoomba, waombee wenzetu. Kwanza ombea gonjwa hilo balaa liende mbali, lakini waombee watu wa Mungu waendelee nao kubarikiwa kwa ujumbe huu unaorushwa kutokea hapa Chato, na watu wengi watayarishwe huko huko walipo kwa ajili ya kumkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yao. Napenda kuwaambia rafiki zangu, ikiwa ni kule Nigeria, ikiwa ni kule Cameroon, ikiwa ni kule Marekani, ikiwa ni kule Jamaica, popote mnapotupata, Mungu awabariki sana, na tunaendelea kuwa pamoja nasi tukibarikiwa. Lakini nipende sasa kuwaletea habari kwamba katika maeneo yetu haya Tanzania tunaendelea kubarikiwa katika mambo ya ubatizo. Semeni amina. Tumeendelea kubatiza na watu wanaendelea kupata matokeo mazuri. Naendelea kufungua hapa, utakuwa tu unanisubiri kidogo. Na tumepata kwamba katika hesabu tulizo nazo mpaka sasa ni kuwa watu wameendelea kubatizwa sana, na kila siku idadi ya watu wanaobatizwa inazidi kuongezeka kiasi kwamba Mungu ataendelea kujipatia sifa hatimaye mwisho wa mahubiri haya. Jina lake lisifiwe. Kule Western Tanzania Conference, hapana, ndio hapa tulipo, twende mbali kidogo. Kule SEC, South East Tanzania Conference, wameshabatizwa watu 53, semeni amina. East Central Tanzania Conference wameshabatizwa watu 318, mbona msemi amina? Kule Central Tanzania Field wameshabatizwa watu 25. Lake Tanganyika Field 202. Southern Highland Conference 41. Nichukue nafasi hii labda niendelee kwanza kabla ya kutoa ombi, lakini Mara Conference wamefika 517. Nyanza Gold Belt Field wamefikia 199. Tanzania Rift Valley Field wamefikia 125. South Nyanza Conference wamefikia 265. North East Tanzania Conference wamefikia 312. Na Western Tanzania Conference mahali tulipo wamefikia 622. Mpaka sasa jumla ya watu waliobatizwa ni 2679. Jamani, hiyo amina haitoshi. Yaani karibu tutagonga 3000, ile idadi ya wakati wa mitume. Akina Petro walipohubiri waliamini na wakafika watu 3000 kwa siku moja. Ndiko tunakoelekea. Bwana apewe sifa. Lakini nichukue nafasi kuwaomba rafiki zetu kule Union ya Kusini, naamini wanatufuatilia, naamini wanatusikia, hasa wale wanaopaswa kutuma taarifa. Tunawasihi katika pendo lake Kristo, tumeni taarifa panapohusika ili muhtasari wa taarifa zenu zitufikie. Ninasema hivyo kwa sababu ukiangalia idadi ya watu waliobatizwa Western Tanzania Conference watu 622, na kwa Union nzima ya Kusini, jamani, mpaka sasa nao wako 600 tu na kitu, hawajafika 700. Siamini kwamba watu hawajabatizwa. Ninajaribiwa kuamini kwamba huenda taarifa hazitumwi ili tuunganishe tuweze kuzisoma pamoja. Mungu atubariki, tuendelee tu kufanya kwa pamoja na tumruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi yake kwa uaminifu. Na sasa ninamkaribisha rafiki yetu mhubiri mkuu katika mahubiri haya ya Chato 2020, Dr. Carlton Bird. Wangapi wanamkaribisha?
Thank you, Dr. Lekundayo.
Asante Daktari Lekundayo.
Hamjambo. Bwana ni mwema. Chato 2020.
Mungu kwanza.
Mungu kwanza. Amen. Good to see you tonight.
Inapendeza kuwaona tena jioni ya leo.
You know, the Lord has blessed us so much.
Unajua Bwana ametubariki sana.
It rains in other parts of this beautiful country,
Inanyesha sehemu zingine za nchi hii nzuri,
but God just holds the rain
lakini Mungu anaizuia
for us. Can you say praise the Lord?
kwa ajili yetu. Mnaweza kusema Bwana asifiwe.
And so I just thank God for his wonderful mercy
Na kwa hiyo namshukuru Mungu kwa rehema zake
and his love to each and every one of us.
na upendo wake kwa kila mmoja wetu.
Now we're going to preach the word of God tonight,
Kwa hiyo tunakwenda kuhubiri neno la Mungu jioni ya leo,
and we're looking for you tomorrow night,
na tunawatazamia tena kesho jioni,
and we're going to look for you on Thursday and Friday nights,
tawatazamia tena Alhamisi na Ijumaa
and on Sabbath for another big baptism. Amen.
na siku ya Sabato kwa ubatizo mwingine mkubwa. Amina.
I want you to invite people to come
Nataka mualike watu waje,
because I want to meet them before I go back to the United States.
kwa sababu natamani kukutana nao kabla sijarudi Marekani.
But more than that, God has a promised blessing for all who come.
Lakini zaidi ya hiyo, Mungu ameahidi baraka kwa wote watakaokuja.
I want to also encourage those watching by satellite
Nataka kuwatia moyo wale wanaoangalia kupitia runinga waendelee kuja kulisikia neno la Mungu,
to keep coming out to hear the word of God, because God has a promised blessing for you as well.
kwa sababu Mungu ameahidi baraka kwa ajili yako pia.
It's a wonderful thing when all God's children get together.
Inapendeza sana wana wa Mungu wakija pamoja.
What a time, what a time, what a time.
Ni wakati, ni wakati, ni wakati wa namna gani?
And I've been having a great time with you and the Lord.
Nimekuwa na wakati mzuri na ninyi, lakini pia pamoja na Bwana.
When I go back to the United States, I don't know what I'm going to do.
Nitakaporudi Marekani, sijui nitafanya nini.
I'm going to be singing Mungu Kwanza.
Kale kwa ule wetu mkuu na kwendaje? Mungu kwanza. Hebu tufanye kwa sauti kidogo.
And everyone's going
Mungu kwanza.
to be wondering, what is he saying? What is he singing?
Yaani akifika Marekani atakuwa anaimba huo wimbo na watu watakuwa wanamshangaa, hivi anaimba nini?
And I'm going to say, it's a Tanzania thing
Na mimi nitasema ni kitu ya kutoka Tanzania.
you wouldn't understand.
Hamwezi kuielewa.
But truly, God is first,
Lakini kwa kweli Mungu ni wa kwanza
and we put him first in our lives. Can you say amen?
na tunamfanya wa kwanza maishani mwetu. Hebu tuseme amina.
Let's bow our heads and talk to the Lord, and then we'll talk with you.
Hebu tuinamishe vichwa vyetu tuongee na Bwana, halafu tutaongea nanyi.
Father in heaven, tonight, once again, come in this place.
Baba wa mbinguni, jioni ya leo kwa mara nyingine tena njoo mahali hapa
Father, again, I ask that you be with those who are even watching.
Baba, nakusihi ushughulike na wale wanaoangalia pia.
May your spirit fall.
Roho wako ashuke,
Speak through us tonight.
nena kupitia kwetu jioni ya leo.
May your people not just see us,
Watu wako wasituone sisi,
but see you living through us.
lakini wakuone wewe ukiishi ndani yetu.
We love you, O God.
Tunakupenda ewe Mungu, tusamehe dhambi zetu katika jina la Yesu, amina.
Forgive us of our sins. In Jesus' name, amen. I want to remind you before I get in the message tonight
Nataka niwakumbushe kabla hatujaingia kwa ujumbe wa jioni ya leo,
that as Dr. Lekundayo shared,
kama Daktari Lekundayo alivyosema, kesho jioni tutakuwa na maombi maalum.
on tomorrow night, we're going to have special prayer. Do you believe in the power of prayer?
Je, unaamini katika nguvu ya maombi?
Please bring your petitions tomorrow night to the Lord.
Hebu yalete mahitaji yako kwa Bwana kesho jioni,
And we're going to pray down the power of God in this place tomorrow.
na tutaomba kwa ajili ya nguvu za Mungu mahali hapa, na imani wagonjwa watapona.
I believe the sick will be healed. I believe those that have questions will find answers.
Unaamini wale walio na maswali watapata majibu.
I believe those with problems will find solutions,
Naamini walio na matatizo watapata ufumbuzi, kwa sababu tutaliita jina la Bwana.
because we're going to call on the name of the Lord. Can you say amen?
Hebu tuseme amina.
Let's get in the Word of God tonight.
Hebu tuingie katika neno la Bwana jioni ya leo.
Let me start this way.
Hebu nianze hivi.
Tonight, we have a problem.
Jioni ya leo tuna tatizo.
We have a problem that's common to all of us.
Tuna tatizo ambalo ni la kawaida karibu kwetu sote.
It's not stealing.
Sio kuiba, sio kudanganya, sio uzinzi,
It's not cheating. It's not adultery. It's not gossiping.
sio masengenyo,
It's not drugs.
sio madawa ya kulevya.
But we've got a problem that all of us have.
Lakini tuna tatizo ambalo wote tunalo.
If we're honest with ourselves, we love to eat.
Kama tungekuwa waaminifu, tunapenda kula.
Say amen.
Sema amina.
We love to eat.
Tunapenda kula.
You name it, we'll eat it.
Taja chochote tutakula.
I say it all the time that many people are on a seafood diet
Ninasema mara zote, watu wengi wanapenda chakula cha majini.
where if they see it, they'll eat it.
Wanapenda chakula kile cha kuona, wakikiona tu wanakula.
Now, you know what I'm talking about.
Sasa mnajua ninachokiongelea.
You're sitting there like you don't know what I'm talking about.
Mmekaa pale mnaniangalia, utafikiri hamjui ninachokiongelea.
Let me see if you know what I'm talking about.
Hebu ngoja nione kama mnaelewa ninachokizungumzia.
We love to eat, amen?
Tunapenda kula, amina.
Ugali and samaki. Wali and maharagi.
Ugali with fish, rice with beans,
Matoke and maharagi.
cooked bananas with beans.
We love to eat.
Tunapenda kula.
Amen?
Amina.
All right, I want to make sure you are with me.
Nataka nihakikishe tuko pamoja.
We love to eat.
Tunapenda kula.
I love to eat.
Napenda kula.
He loves to eat.
Anapenda kula.
Now, let me be clear with you tonight.
Hebu ngoja niweke wazi jioni leo.
It's okay for us to eat, amen?
Ni sawa kwetu kula, amina,
But we must eat the right thing.
lakini lazima tule vitu sahihi,
Because many people suffer from bad health,
kwa sababu watu wengi wana matatizo ya maradhi,
not because of what they eat,
si kwa sababu ya kile walacho,
but because of what is eating them.
lakini ni kwa sababu ya kile kinachowala.
Can you say amen?
Hebu tuseme amina.
Now, the devil wants you to think you can eat anything.
Shetani anataka ufikiri kwamba waweza kula chochote,
But you shall know the truth, and the truth shall set you free.
lakini unapaswa ufahamu ukweli na ukweli utakuweka huru.
Our bodies are God's temple.
Miili yetu ni hekalu la Mungu.
Repeat after me. My body
Hebu sema unifuate, mwili wangu
is God's temple.
ni hekalu la Mungu.
Let's say it again.
Hebu tuseme tena, mwili wangu
My body is God's temple.
ni hekalu la Mungu.
Let's go to the Word of God. 1 Corinthians
Twende katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 6
chapter 6, verses 19 and 20.
na mstari wa 19 na 20.
1 Corinthians chapter 6, 19 and 20.
Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 na 20.
The Word of God says, What, know ye not that your body is the temple of the Holy Ghost,
Neno la Bwana linasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe,
which is in you, which ye have of God, and ye are not your own? For you have been bought with a price.
maana mmenunuliwa kwa thamani.
Therefore glorify God in your body and in your spirits, which are God's.
Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu na katika roho zenu ambayo ni ya Mungu.
Our bodies are God's temples,
Miili yetu ni hekalu la Mungu.
which means we can't put anything in our bodies.
Hii inamaanisha kwamba hatuwezi kuweka chochote miilini mwetu.
We can't put garbage in our bodies.
Hatuwezi kuweka takataka miilini mwetu.
Garbage does not belong in God's temple.
Takataka hazipaswi kuingia katika hekalu la Mungu.
God created us.
Mungu alituumba
God wants to dwell in us.
na Mungu anataka kukaa ndani yetu.
And God knows what's best for us. Can you say amen?
Na Mungu anajua kilicho bora kwetu. Hebu tuseme amina.
In fact, when you study the life of Christ, you will discover that Jesus' ministry
Kwa hakika unapojifunza maisha ya Kristo utagundua kwamba ile huduma ya Yesu ilihusisha kuhubiri, kufundisha na kuponya.
included preaching, teaching, and healing. And you will discover that he did more healing than he did preaching.
Na utagundua kwamba alifanya uponyaji mwingi kuliko mahubiri.
When I read Matthew chapter 4, it says that he healed every kind of illness
Naposoma Mathayo sura ya 4 inasema aliponya magonjwa ya aina zote na maradhi yote yaliyofahamika kwa wanadamu.
and every kind of sickness known to man. Physical, he healed it.
Kimwili aliwaponya, kijamii aliponya, ya kihisia aliponya, ya kiuchumi aliponya, ya kiakili aliponya, ya kiroho aliponya.
Social, he healed it. Emotional, he healed it. Economic, he healed it. Mental, he healed it. Spiritual, he healed it. You name it, Jesus healed it. Amen.
Taja lolote lile, Yesu aliponya. Amina.
One minute, he's a podiatrist.
Wakati fulani anafanya huduma ya uponyaji,
The lame are walking again.
viwete wanatembea tena.
The next minute, he's an ear, nose, and throat specialist.
Wakati mwingine anakuwa mtaalamu wa makoo,
The dumb are talking again.
mabubu wanaongea tena.
One minute, he's an audiologist.
Wakati mwingine anakuwa ni mtaalamu wa moyo,
The deaf are made to hear.
mtaalamu wa masikio, viziwi wanasikia.
The next minute, he's a hematologist.
Wakati mwingine anakuwa ni mtaalamu wa masuala ya damu, wale walio na matatizo ya damu wanaponywa.
The woman is healed with the issue of blood. One minute, he's an ophthalmologist.
Wakati mwingine anakuwa ni mtaalamu wa macho, anawapatia vipofu uono.
He's giving sight to the blind. The next minute, he's a cardiologist.
Muda unaofuata anakuwa mtaalamu wa moyo, anarejesha mioyo iliyopondeka.
He's fixing broken hearts. One minute, he's a dermatologist.
Wakati mwingine anakuwa ni mtaalamu wa ngozi,
Lepers are being healed. Lepers are being healed.
wenye ukoma wanapona.
One minute, he's a gynecologist.
Wakati mwingine anakuwa ni mtaalamu wa magonjwa ya kina mama, anatoa uhai.
He's giving new life. One minute, he's a psychiatrist.
Wakati mwingine anakuwa ni mtaalamu wa mambo ya akili,
He's fixing deranged minds.
anarejesha mawazo yaliyoharibika.
And the next minute, he's an anesthesiologist.
Wakati mwingine anakuwa ni mtaalamu wa dawa za usingizi, anapunguza maumivu ya maisha.
He's easing the pains of life. Because Jesus healed everybody of everything, which means he cares about our body temples.
Kwa sababu Yesu alimponya kila mtu wa kila kitu. Hii inamaanisha kwamba anajali miili yetu ambayo ni hekalu.
When we study the Word of God, when we put God first, when we follow God's word, it's not just the Sabbath.
Tunapojifunza neno la Mungu, tunapomfanya Mungu kuwa wa kwanza, tunapolifuata neno la Mungu, sio tu Sabato,
It's not just the second coming.
sio tu marejeo yake,
It's not just the state of the dead.
sio tu hali ya wafu,
It's not just the millennium, but it's also how we treat our bodies.
sio tu miaka 1000, lakini pia ni jinsi gani tunashughulika na miili yetu.
Our bodies are the temples of God.
Miili yetu ni hekalu la Mungu.
Can you say amen?
Hebu tuseme amina.
And those who disobey God's health laws,
Na wale wanaoyakana maagizo ya Mungu ya afya, Mungu anasema katika neno lake,
God says in his word that those temples he will destroy.
hayo mahekalu atayaharibu.
Go back to 1 Corinthians chapter 3, verses 16 and 17.
Hebu turudi tena Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 16 na 17.
1 Corinthians 3, 16 and 17.
Wakorinto wa kwanza 3 16 na 17.
The word of God says, Know ye not that we are the temple of God,
Neno la Bwana linasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu
and that the Spirit of God dwelleth in you?
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
If any man defile the temple of God,
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu,
him shall God destroy.
Mungu atamharibu mtu huyo.
For the temple of God is holy, which temple ye are.
Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi.
So just like the Sabbath is holy,
Kwa hiyo kama Sabato ilivyo takatifu,
and the Bible says, remember the Sabbath day to keep it holy,
na Biblia inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase,
our body temples are holy.
miili yetu pia ni takatifu.
So say again, my body
Hebu tuseme tena, mwili wangu
is God's temple.
ni hekalu la Mungu.
Say it stronger, my body
Hebu iseme kwa nguvu zaidi, mwili wangu
is God's temple.
ni hekalu la Mungu.
So tonight, there are some things we have to stop doing.
Kwa hiyo jioni ya leo kuna mambo ambayo ni lazima tuache kuyafanya.
We have to leave alcohol,
Lazima tuache pombe, hizo bia,
beer, wine,
mvinyo,
whiskey,
hiyo kitu wanaita jamii ya konyagi,
leave them alone.
viache hivyo vitu.
Someone say amen.
Hebu mtu mmoja aseme amina.
Drinking, when we drink strong drink,
Tunapokunywa vile vileo,
the doctors in the world
madaktari ulimwenguni
will tell you that over 200 health conditions,
watakwambia zaidi ya dalili 200 za mambo ya afya ambazo ni hasi
negative health conditions, are linked to drinking.
zinaunganishwa na ulevi.
That's what a doctor on the earth of the world will tell you.
Hapo hiyo ndio madaktari wa duniani hapo watakwambia.
But I don't have to go to a doctor in Chato to tell me that.
Sina haja ya kwenda kwa daktari wa Chato kuniambia hilo.
I can go to Dr. Jesus.
Naweza kwenda kwa daktari Yesu,
And I can go to the Word of God.
na naweza kwenda katika neno la Mungu,
And God's Word will tell me to leave alcohol alone.
na neno la Mungu litaniambia kuiacha pombe, acha mvinyo, acha bia hizo.
Leave whiskey alone. Leave wine alone. When you drink these things, you can't think straight.
Unapokunywa vitu hivi huwezi ukafikiria vizuri, huwezi ukatembea vizuri.
You can't walk straight. God said, leave them alone.
Mungu anasema viache.
Go with me to Proverbs chapter 20, and let's go to verse number 1.
Twende katika Mithali sura ya 20, twende mstari ule wa kwanza.
Proverbs chapter 20, and we're going to verse number 1.
Mithali 20 na tutaanzia mstari wa kwanza.
And the word of God says, wine is a mocker,
Neno la Bwana linasema mvinyo hudhihaki, kileo huleta ugomvi,
strong drink is raging, and whosoever is deceived thereby is not wise.
na akosaye kwa vitu hivyo hana hekima.
We've got to leave it alone.
Inasema viache.
Let's go to the New Testament, 1 Corinthians chapter 5
Twende Agano Jipya, Wakorinto wa kwanza sura ya 5 na mstari ule wa 11.
and verse number 11. 1 Corinthians 5 and verse number 11.
Wakorinto wa kwanza 5 mstari wa 11.
The word of God says, but now I have written unto you not to keep company,
Neno la Bwana linasema, lakini mambo yalivyo naliwaandikia kwamba msichangamane
if any man that is called a brother be a fornicator,
na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi, au mwenye kutamani, au mwenye kuabudu sanamu, au mtukanaji, au mlevi, au mnyang'anyi.
or covetous, or an idolater, or a railer, or a drunkard, or an extortioner, with such an one know not to eat.
Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye.
God is telling us to leave it alone.
Mungu anatuambia tuachane navyo.
Let's keep reading in the New Testament in the book of Galatians.
Hebu tuendelee kusoma kitabu cha Agano Jipya, Wagalatia sura ya 5
Galatians chapter 5, verses 19 through 21.
na mstari wa 19 hadi 21.
The Word of God says, now the works of the flesh are manifest,
Neno la Bwana linasema, matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi,
which are these: adultery, fornication, uncleanness, lasciviousness, idolatry, witchcraft, hatred and variance, emulations, wrath, strife, seditions, and heresies.
uzinzi, uchawi, ugomvi, hasira, Fitina na faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi.
Verse 21, envyings, murders, drunkenness,
Na mstari wa 21, husuda, ulevi, ulevi na ulafi
revelings, and such like, of the which I tell you before,
na mambo yanayofanana na hayo.
as I have also told you in times past, that they which do such things shall not inherit the kingdom of God.
Katika hayo nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
I'm trying to go to heaven. How about you?
Najaribu kwenda mbinguni, sijui wewe.
I'm trying to put God first. How about you?
Najaribu kumfanya Mungu kuwa wa kwanza, sijui wewe.
God says, leave the wine and strong drink alone.
Mungu anasema acha mvinyo na vileo.
Repeat after me. My body
Hebu sema baada yangu, mwili wangu
is God's temple.
ni hekalu la Mungu.
Now, someone will say, well, Pastor,
Sasa mtu mwingine anaweza kusema, mchungaji,
a little wine is good for the soul.
kamvinyo kidogo ni kazuri kwa nafsi.
But the word of God says, those who are guilty of drinking will not inherit the kingdom of God.
Lakini neno la Bwana linasema wale walio na dhambi ya ulevi hawataingia ufalme wa mbinguni.
Now, if you say, I can't stop,
Na kama unasema siwezi kuacha,
you are doubting the power of God.
unaihafifisha nguvu ya Mungu,
Because we can do all things through Christ,
kwa sababu tunaweza mambo yote kupitia kwa Kristo anayetupatia nguvu.
which strengtheneth us. Can you say amen?
Hebu tuseme amina.
Let me tell you something else tonight.
Ngoja nikwambie kitu kingine jioni leo.
You got to leave strong drink alone, but you also got to leave alone cigarette smoking.
Unapaswa kuacha mvinyo, lakini pia unapaswa uache uvutaji wa sigara.
Come on, say amen.
Hebu tuseme amina.
Leave tobacco, marijuana, and other drugs alone that are harmful to your body.
Acha tumbaku, bangi na madawa mengine ya kulevya, yaache.
Any doctor will tell you that, but we're trying to tell you that tonight from the Word of God.
Daktari yoyote atakwambia, na sisi tunajaribu kukwambia hivyo jioni leo kutoka katika neno la Mungu.
Leave Sportsman alone.
Iache ile sigara ya Sportsman,
Leave Marlboro alone.
acha ile sigara ya Marlboro.
Throat cancer and cancer are out of control.
Saratani ya koo imezidi sasa hivi, ni lazima uviache vitu hivyo.
You've got to leave it alone. Our bodies are God's temple.
Miili yetu ni hekalu la Mungu.
God created us.
Mungu alituumba.
God knows what's best for us.
Mungu anajua kilicho bora kwetu.
God died to save us.
Mungu alikufa kutuokoa.
God's coming back to get us.
Mungu anarudi kutuchukua.
And we must put God first.
Na ni lazima tumfanye Mungu kuwa wa kwanza.
Let the church say amen.
Hebu tuseme amina.
Not just what we drink,
Sio tu kile tunachokunywa, sio tu kuvuta,
not just smoking, but also what we eat.
lakini pia kile tunachokula.
Our diet must change.
Chakula chetu lazima kibadilike.
We must change what we eat.
Lazima tubadili tulacho.
We can't eat unclean meats.
Hatuwezi kula nyama iliyo najisi.
Take your Bibles and go to Leviticus. What book, everybody?
Chukua Biblia yako na twende kitabu cha Mambo ya Walawi. Kitabu gani jamani?
Leviticus 11.
Mambo ya Walawi sura ya 11.
And we're going to verse number 1.
Tutaanza mstari ule wa kwanza.
Now, we're going to spend some time in Leviticus 11.
Tutatumia muda kidogo katika kitabu cha Mambo ya Walawi.
And we're going to Leviticus 11, verse number 1.
Tutaenda katika Mambo ya Walawi sura ya 11 mstari wa kwanza.
And the word of God says, And the Lord spake unto Moses and to Aaron, saying unto them,
Neno la Bwana linasema, Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia,
Speak unto the children of Israel, saying,
neneni na wana wa Israeli mkiwaambia,
These are the beasts which ye shall eat among all the beasts that are on the earth.
wanyama hawa ndio wanyama wenye uhai mtakao wala,
Whatsoever parteth the hoof,
walio na kwato zilizogawanyika, wanaocheua,
is cloven-footed, cheweth the cud among the beasts, that shall ye eat.
wanaocheua, hao watakuwa chakula chenu.
Nevertheless, these shall ye not eat of them that chew the cud,
Pamoja na hayo, hawa hamtawala katika wale wenye kucheua
or of them that divide the hoof,
na katika wale walio na kwato, ngamia, kwa sababu anacheua lakini hana kwato,
as the camel, because he cheweth the cud, but divideth not the hoof, he is unclean unto you.
yeye ni najisi kwenu.
Verse 5, and the coney, because he cheweth the cud, but divideth not the hoof, he is unclean unto you.
Fungu la 5, na wibari, kwa sababu yeye hucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu.
And the hare, which is the Rabbit, because he cheweth the cud, but he divideth not the what, everybody?
Na sungura, Sungura huyo, kwa sababu hucheua lakini hana kwato zilizogawanyika.
He is unclean unto you.
Yeye ni najisi kwenu.
And then the big one is verse number 7.
Halafu kubwa kabisa ni fungu la 7.
The word of God says, and the swine.
Neno la Bwana linasema na nguruwe.
That's the pig.
Nguruwe.
You have to leave it alone.
Achana na nguruwe,
Though it's cloven-footed, yet he cheweth not the cud.
kwa sababu yeye anazo kwato lakini hacheui.
He is unclean unto you.
Yeye ni najisi kwenu.
Of their flesh shall ye not eat, and their carcass shall ye not touch.
Msiile nyama yake, wala msiguse mizoga yao.
They are unclean unto you.
Hao ni najisi kwenu.
Hog meat, swine, pig.
Nyama ya nguruwe. Nguruwe
It's a scavenger.
hao ni wanyama wanaosafisha pori.
It was created with a purpose.
Aliumbwa kwa makusudi,
It's not to be used for food.
hapaswi kutumika kwa chakula.
It's to clean up the land.
Kazi yake ni kusafisha nchi.
It's not to be cleaned up by you on a plate.
Haupaswi kumsafisha kwenye sahani.
Heart disease would be lower if you didn't touch pork.
Magonjwa ya moyo yangeshuka kama usingegusa nyama ya nguruwe.
Any doctor will tell you that.
Daktari yoyote atakwambia hilo,
But Dr. Jesus is telling you that from the Word of God.
lakini Daktari Yesu anakuambia hilo kutoka katika neno la Mungu.
Leave wine alone.
Acha mvinyo, acha kileo, acha vinywaji vyenye nguvu, acha sigara, acha bangi, acha nguruwe.
Leave beer alone. Leave strong drink alone. Leave cigarettes alone. Leave marijuana alone. Leave pig alone. Your body is God's temple.
Mwili wako ni hekalu la Mungu.
Well, Pastor Bird, I don't know if I can do it.
Mchungaji, mimi siwezi kujua kama naweza kufanya hivyo.
You can do it because I can do all things through Christ which strengtheneth me.
Unaweza, kwa sababu unaweza mambo yote kupitia Kristo akupatia nguvu.
Let's read some more from the Word of God tonight.
Hebu tusome zaidi kutoka neno la Mungu jioni leo.
Let's go to verse number 9.
Mstari ule wa 9.
These shall ye eat of all that are in the waters.
Katika hao wote walio ndani ya maji mtakula, kila aliye na mapezi na magamba ndani ya hayo maji,
Whatsoever hath fins and scales in the waters, in the seas, and in the rivers, them shall ye eat.
na ndani ya bahari na ndani ya mito mtakula.
Verse 10, and all that have not fins and scales in the seas
Na hao wote wasio na mapezi na magamba ndani ya bahari na ndani ya mito, katika hao watendayo majini
and in the rivers, of all that move in the waters, and of any living thing which is in the waters, they shall be an abomination unto you.
na katika wote wenye uhai waliomo majini, hao ni machukizo kwenu.
They shall even be an abomination unto you. Ye shall not eat of their flesh,
Watakuwa ni machukizo kwenu, msile nyama yao,
but ye shall have their carcasses an abomination.
na mizoga yao itakuwa machukizo kwenu.
Whatsoever hath no fins nor scales in the waters,
Kila asiye na mapezi wala magamba aliye ndani ya maji ni machukizo kwenu.
that shall be an abomination unto you. So let's be clear tonight.
Hebu tuweke wazi jioni leo, chochote kilicho majini unachokula
Whatever is in the waters that you eat must have fins and scales.
lazima iwe na mapezi na magamba.
Not fins or scales, but fins and scales.
Sio mapezi au magamba, bali mapezi na magamba.
So shrimp, you know what shrimp is?
What is shrimp?
Catfish,
Gogogo, kambale mamba.
lobster, you know what that is? Lobster? Shrimp? No? Okay. Well, they are scavengers.
Hao ni walaji wa vitu vya kusafisha mazingira.
They are to clean the waste in the waters.
Wanapaswa kusafisha takataka ndani ya maji.
They are not to be eaten by you and me.
Hampaswi kuwala, hatupaswi kuwala.
Don't believe the lies of Satan,
Usiamini udanganyifu wa shetani
thinking you can eat any and everything.
kufikiri kwamba unaweza ukala chochote.
You cannot eat any and everything.
Huwezi ukala kila kitu au chochote.
We must eat what the Word of God says we can eat.
Lazima tule kile ambacho neno la Bwana limesema tunaweza kula.
Let's go to verse 13.
Hebu tuone mstari wa 13.
And the word says, and these are they which ye shall eat. These are they which ye shall have an abomination among the fowls.
Kisha katika ndege hawa watakuwa ni machukizo kwenu, hawataliwa.
They shall not be eaten. They are an abomination.
Ndiyo machukizo.
The eagle, the ossifrage, and the osprey,
Tai, furukombe na kipungu,
the vulture and the kite after his kind,
na mwewe na kozi kwa aina zake,
every raven after his kind,
kila kunguru kwa aina zake, na mbuni na kiruka njia, na dudumizi na kipanga kwa aina zake, na bundi na mnandi na bundi mkubwa.
and the owl, and the nighthawk, and the cuckoo, and the hawk after his kind, and the little owl, and the cormorant, and the great owl. Verse 18, and the swan, and the pelican, and the gier eagle, and the stork, the heron after her kind, and the lapwing, and the bat, and all fowls that creep, going upon all four, shall be an abomination unto you.
Mstari wa 18, na mumbi na mwari na mderi na korongo na koikoi kwa aina zake, na hudihudi na popo, Tena vyote vitambaavyo vyenye mabawa viendavyo kwa miguu minne, hivi ni machukizo kwenu.
If you continue eating these things,
Kama utaendelea kula vitu hivi,
if you eat of the pig's flesh,
ukila nyama ya nguruwe,
the Bible says you will burn when Jesus comes.
Biblia inasema utachomwa moto Yesu anapokuja.
You don't believe me? Let's read Isaiah 66.
Hamniamini? Tusome Isaya 66.
Isaiah 66,
Isaya 66 na mstari ule wa 15.
verse 15, and we're going to read it from the Word of God.
Na tutasoma kutoka katika neno la Bwana.
Isaiah 66, verse number 15.
Isaya 66 mstari wa 15.
The Word of God says, For behold, the Lord will come with fire, and with his chariots like a whirlwind,
Neno la Bwana linasema, maana Bwana atakuja na moto na magari yake kama upepo wa kisulisuli, ili atoe malipo ya ghadhabu yake
to render his anger with fury and his rebuke with flames of fire.
kwa moto wakao na maonyo yake kwa miali ya moto.
For by fire and by his sword will the Lord plead with all flesh.
Kwa maana Bwana atatesa wote wenye mwili kwa moto, kwa upanga wake.
And the slain of the Lord shall be many.
Nao watauawa na Bwana watakuwa wengi.
And they that sanctify themselves
Na watu wale wote waliojitakasa
and purify themselves in the gardens behind one tree in the midst,
na kujisafisha bustani nyuma yake aliye wakila nyama ya nguruwe na machukizo na panya,
eating swine flesh and the abomination and the mouse shall be consumed together, saith the Lord.
watakoma pamoja, asema Bwana.
God's word is clear that we are not to eat certain things that are unclean.
Neno la Bwana liko wazi kwamba hatupaswi kula vitu fulani ambavyo sio safi.
Leave wine alone.
Acha mvinyo, acha kileo, acha hiyo pombe kali, acha sigara, acha nguruwe,
Leave beer alone. Leave whiskey alone. Leave cigarettes alone. Leave the pig alone. Leave the catfish alone.
acha kambale mamba.
Our bodies are God's temple.
Miili yetu ni hekalu la Mungu, tumenunuliwa kwa thamani.
We have been bought with a price. 2,000 years ago, Jesus died for us.
Miaka 2000 iliyopita Yesu alikufa kwa ajili yetu, alinunua wokovu wetu,
He purchased our redemption, and he's saying we ought to know that our bodies are his temples.
na anasema tunapaswa kujua kwamba miili yetu ni hekalu lake.
Some people say to me, well, Pastor, what if I pray before I eat?
Watu wengine wananiambia, mchungaji, vipi kama nikiomba kabla sijala?
What if I say grace before I eat?
Vipi kama nikisema maneno ya neema kabla sijala?
I tell them all the time, you can pray for your food.
Nasema wakati wote waweza kuomba kabla hujala, waweza kusema neema kwa chakula chako,
You can say grace for your food, but all you're doing is thanking God for the food.
lakini ambacho unachofanya ni kumshukuru Mungu kwa ajili ya chakula.
It does not change the unclean nature of the food
Haibadilishi unajisi wa kile chakula kukifanya kutokuwa najisi, bado kinabaki kuwa najisi.
to make it clean. It's still unclean. God said, don't touch it.
Mungu amesema usikiguse, Mungu anasema usikile,
God said, don't eat it. And I'm going to obey God because I'm putting God first.
na mimi nitamtii Mungu, maana namfanya Mungu kuwa wa kwanza.
Let's keep reading the Word of God.
Hebu tuendelee kusoma neno la Mungu.
I want to read from the book of Acts, Acts chapter 10, because there is a story here where Peter saw a vision.
Nataka kusoma kitabu cha Matendo, Matendo sura ya 10, kwa sababu kuna kisa pale ambapo Paulo alipata njozi, na katika njozi hii watu wengi wanajaribu kusema
And in this vision, many people try to say that this gives permission to eat whatever you want.
kwamba hii inatoa ruhusa ya kula chochote utakacho.
Let's read this text.
Hebu tusome mafungu haya.
Acts chapter 10, verse 9.
Matendo sura ya 10 na mstari wa 9.
The Bible says in verse 9, on the morrow, as they went on their journey
Biblia inasema katika ule mstari wa 9, hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kuukaribia mji,
and drew nigh unto the city, Peter went up upon the housetop to pray about the sixth hour.
Petro alipanda juu darini kwenda kuomba yapata saa 6 mchana, na akaumwa na njaa sana,
And he became very hungry. And he would have eaten, but while they made ready, he fell into a trance.
akataka kula, lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ikazimia.
And saw heaven opened and a certain vessel descending unto him,
Akaona mbingu zimefunuka na chombo kikishuka kama nguo kubwa
as it had been a great sheet knit at the four corners and let down to the earth,
inateremshwa kwa pembe zake nne hata nchi,
wherein were all manner of four-footed beasts of the earth,
ambayo ndani yake walikuwamo aina zote za wanyama wenye miguu nne, na hao watambaao
and wild beasts, and creeping things and fowl of the air.
na ndege wa angani.
And there came a voice to him, Rise, Peter, kill and eat.
Kisha sauti ikamjia kusema, ondoka Petro, uchinje ule.
But Peter said, Not so, Lord, for I have never eaten anything that is common or unclean.
Lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kilicho kichafu au najisi.
And the voice again came, spake unto him, and it's the second time,
Sauti ikamjia kwa mara ya pili,
What God hath cleansed,
Vilivyotakaswa na Mungu
that call not thou unclean.
usiviite wewe najisi.
This was done thrice, and the vessel was received up again into heaven.
Jambo hili likatendeka mara tatu, kisha kile chombo kikapokelewa tena mbinguni.
Notice what's going on here.
Hebu angalia kinachotokea hapa.
Peter is having a dream.
Petro anapata njozi.
He sees all these animals.
Anaona wanyama wote.
He sees all these beasts.
Anaona hawa wanyama wa aina zote.
He hears a voice that says, rise, kill, and eat.
Anasikia sauti inamwambia inuka, chinja, ule.
But then Peter says, no, I've never eaten anything that is common or unclean.
Lakini Petro anasema sijawahi kula kitu chochote kichafu au najisi.
Then he hears the voice, what God hath cleansed, call not thou common.
Alafu anasikia sauti inamwambia alichokitakasa Mungu usikiite najisi.
So people will hear this text, and they will read this text, and they will stop there.
Sasa watu wanatumia fungu hili na wanalisoma fungu hili na wanakomea pale.
And they will try to say, well, I can eat anything I want.
Na wanasema ninaweza kula chochote nitakacho, kwa sababu chochote alichokitakasa Mungu sio najisi wala kichafu.
Because what God has cleansed is no longer common or unclean. But I want to encourage you tonight to make sure that when you read the Bible, you read it in its full context.
Lakini napenda nikutie moyo jioni leo kwamba unaposoma Biblia, hebu isome katika muktadha wake wote.
Don't just pick a text here and pick a text there and pick a text there.
Usichukue tu fungu hapa na fungu pale na fungu pale.
But you have to read the Bible in its context, line upon line, precept upon precept.
Soma Biblia kwa muktadha wake, mstari kwa mstari, fungu kwa fungu.
You can't just read the one little verse, but you have to read all the verses in the context of the chapter of the verses.
Huwezi ukasoma tu fungu la katikati. Unapaswa usome mafungu yote katika muktadha wa ile sura.
If you're not careful, because the devil knows the Bible better than you, he will use scripture to twist you up and confuse you.
Kama sio mwangalifu, kwa sababu shetani anajua Biblia vizuri kuliko wewe, atachukua mafungu ya Biblia na kukuchanganya.
This verse says that.
Fungu hili linasema hivi, fungu hili linasema hivi.
That verse says that. And he will get your mind all confused.
Atayafanya mawazo yako yachanganyikiwe.
But you've got to read the Bible in its context.
Lazima usome Biblia kwa muktadha wake.
And so you can't stop at verse 16, but you have to continue reading at verse 26.
Kwa hiyo huwezi ukakomea katika mstari wa 16, kwa sababu ni lazima uendelee kusoma mstari wa 26.
In verses 26, 27, and 28,
Mstari wa 26, 27 na 28
it gives the full interpretation of what Peter saw.
inatoa tafsiri yote ya kile ambacho Petro alikiona.
Peter now tells what was really going on in this vision.
Sasa Petro anatoa nini kilikuwa kinaendelea katika njozi hii.
Peter is now talking to Cornelius, and in verse 26, he explains himself.
Sasa Petro anaongea na Kornelio, na mstari wa 10 na mstari wa 26 inajieleza.
The Bible says, but Peter took him up, saying,
Lakini Petro akamuinua
stand up, I myself also am a man.
akasema, simama, mimi nami ni mwanadamu.
And as he talked with him, he went in, and he found many that were come together.
Na katika kusema naye akaingia ndani, akaona watu wengi wamekusanyika.
Verse 28, and he said unto them, ye know how that it is an unlawful thing for a man that is a Jew
Mstari wa 28 akawaambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane
to keep company or come unto one of another nation.
na mtu aliye wa taifa lingine.
But God hath showed me that I should not call any man
Lakini Mungu amenionya nisimwite mtu awaye yote mchafu wala najisi.
common or unclean. In the text, when God is talking about common or unclean,
Katika fungu Mungu anapozungumzia uchafu au najisi, hazungumzii chakula, anazungumzia watu.
he's not talking about food, but he's talking about people. He is saying God's people are in Tanzania.
Anasema watu wa Mungu walioko Tanzania, watu wa Mungu wako Marekani,
God's people are in the United States. God's people are in Botswana.
watu wa Mungu wako Botswana, watu wa Mungu wako Kenya, watu wa Mungu wako Ulaya,
God's people are in Kenya. God's people are in Europe. God's people are everywhere.
watu wa Mungu wako kila mahali.
Black people are God's people.
Watu weusi ni watu wa Mungu, watu weupe ni watu wa Mungu, watu wa njano ni watu wa Mungu, watu wekundu ni watu wa Mungu, watu wote ni watu wa Mungu.
White people are God's people. Yellow people are God's people. Red people are God's people. All people are God's people. God made us all.
Mungu alituumba wote.
Red and yellow, black and white, all are precious in his sight.
Wekundu, wa njano, weusi, wote ni wa thamani mbele zake.
Can you say amen?
Hebu tuseme amina.
So we see here that Peter was not talking about food,
Sasa tunaona hapa Petro alikuwa hazungumzii chakula,
but God was speaking to him about people.
lakini Mungu alikuwa akinena naye kuhusu watu.
So my body temple,
Hivyo mwili wangu, hekalu hili, limenunuliwa kwa thamani,
I've been bought with a price, and so I glorify him.
na hivyo namtukuza Mungu.
I've got to leave the wine alone, leave the beer alone, leave the whiskey alone, leave the cigarettes alone, leave the pig alone.
Lazima niache mvinyo, lazima niache kileo, niache mvinyo mkali, niache sigara, niache nguruwe.
I can do it because I can do all things through Christ, which strengtheneth me.
Ninaweza kwa sababu ninayaweza yote katika Kristo anitiaye nguvu.
Can you say amen?
Hebu tuseme amina.
But it's not just what I put in my body,
Lakini sio tu kile ambacho ninaingiza mwilini mwangu,
but it's what what I let people do to my body.
lakini pia kile ambacho watu wanakitenda kwa mwili wangu.
What are you talking about, Pastor Bird?
Unazungumzia nini, Pastor?
Well, your body is God's temple physically.
Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu.
You can't let anyone do anything to your body.
Huwezi ukamruhusu mtu afanye chochote anachotaka kwenye mwili wako.
The commandment say in Exodus 20, verse 14,
Biblia inasema katika Kutoka 20 mstari wa 14,
the seventh commandment says, thou shalt not commit adultery.
amri ya 7 inasema usizini.
I said, thou shalt not commit adultery.
Inasema usizini.
I'm here to tell you
Niko hapa kukwambia
that cohabitation and sleeping together out of marriage has gotten out of control.
kulala pamoja na kuchukuana kabla ya ndoa imezidi sana siku hizi.
Years ago, back in the day,
Hebu acha hiyo miaka ipite.
I don't care what church you went to,
Sijali ulienda kanisa gani.
if you lived together as a man and a woman and you weren't married, it was wrong.
Kama mnaishi pamoja mwanaume na mwanamke na hamjaoana, haikuwa sahihi.
Adultery was wrong.
Uzinzi ilikuwa si sahihi.
It was wrong then and it's wrong now.
Haikuwa sahihi wakati ule na sio sahihi sasa.
If you aren't married as husband and wife, you ought not have the same bed.
Na wewe kama hamjaoana kama mme na mke, hampaswi kutumia kitanda kimoja.
If you're lonely, snuggle up with Jesus.
Kama una upweke, jikumbatie na Yesu.
You and Jesus.
Wewe na Yesu.
You go watch a movie at your house together, you and Jesus.
Nenda ukaangalie sinema nyumbani kwako wewe pamoja na Yesu.
You get some popcorn and snuggle up with Jesus.
Nunua zile popcorn na ujikumbatie pamoja na Yesu.
One good thing about Jesus, he'll never leave or forsake you.
Jambo zuri kuhusu Yesu ni kwamba hatakuacha kamwe.
Thou shalt not commit adultery.
Usizini.
People tell me back in the United States, oh, Pastor Bird, I'm so lonely.
Watu wananiambia kule Marekani, oh, Mchungaji Bird, mimi nina upweke sana,
My hour is getting late.
muda wangu unaisha,
I have to find someone.
lazima nipate mtu fulani, sina yeyote.
I don't have anyone. My son is setting.
Kijana wangu anakuwa.
And so you know what I tell them?
Na unajua nawaambia nini?
You better trust God and marry the right person.
Tafadhali mtegemee Mungu na uoe mtu sahihi.
Let me tell you tonight, there's nothing wrong with wanting companionship.
Ngoja nikwambie, hakuna tatizo lolote katika mahusiano.
God created us to be relational beings.
Mungu alituumba tuwe watu wa mahusiano.
There's nothing wrong with that.
Hakuna tatizo na hiyo.
But you've got to marry the right person.
Lakini lazima uoe mtu sahihi.
It's better to be happily unmarried
Ni bora kuwa na furaha bila kuwa na mke au mume,
than to be unhappily married.
badala ya kuwa na furaha lakini kuwa na ndoa isiyo na furaha.
And to the single people out there,
Na kwa watu ambao hawajaoa wala kuolewa, nitawaambia wanaume,
I want to tell the men, stop trying to speak to every woman that walks by.
hebu acha kuongea na kila mwanamke anayepita mbele yako.
A woman will walk by, and the brothers will say, psst, hey you, hey you, hey you.
Mwanamke atapita mbele yako na ndugu atasema pss, wewe wewe,
And I hear them saying, psst, psst.
na unasikia akifanya pss, pss.
And that's just like a snake.
Ni kama nyoka.
That's just like the snake in the Garden of Eden.
Ni kama nyoka katika bustani ya Edeni.
Psst, psst.
Pss, pss, pss.
Ladies, when you hear him saying, psst, psst, psst,
Wakina mama, akina dada, mkisikia mtu anafanya pss, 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 kimbia upande mwingine.
you run the other way. Hallelujah.
Haleluya!
Everyone needs to act appropriately.
Kila mmoja anapaswa kutenda inavyostahili.
I don't care how old you are.
Haijalishi una umri gani.
You can be young.
Unaweza kuwa kijana, waweza kuwa mzee.
You can be old. Everybody act appropriate.
Ni lazima kila mmoja atende inavyostahili.
When you hug in church,
Unapokumbatia kanisani,
come pastor, shake hand, hug like this.
umeona staili ya kukumbatia kanisani?
Yeah, just like that. Amen.
Ya, hivyo ndivyo inatakiwa kanisani.
You speak appropriately.
Unanena kiustaarabu.
You text mail on your phone appropriately.
Unatuma message kwenye simu yako zinazostahili.
You email appropriately.
Unatuma zile jumbe za kiumeme inavyostahili.
Behave appropriately.
Uwe na mwenendo unaostahili.
Married people do what married people are supposed to do.
Waliooa wanapaswa wafanye mambo ya watu waliooa wanaopaswa kufanya.
And unmarried people only do what unmarried people are supposed to do.
Na wale ambao hawajaoa wanapaswa kufanya yale mambo ambayo watu ambao hawajaoa wanapaswa kufanya.
In fact, if you're unmarried, quit doing permanent things with temporary people.
Kwa hakika, kama hujaoa au kuolewa, acha kufanya mambo ya kudumu na watu wa muda mfupi.
Can you say amen?
Hebu tuseme amina.
When God created Eve,
Mungu alipomuumba Hawa,
Genesis 2 says,
Mwanzo 2 nasema
God took one rib
Mungu alichukua ubavu mmoja kutoka kwa Adamu.
out of Adam. Everybody say one.
Kila mmoja aseme mmoja.
One.
Mmoja.
Which means you can't go around with a slab of ribs.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba huwezi ukaenda tuna marundo ya mbavu.
One means one.
Moja inamaanisha moja.
And ladies, Genesis 2 says that God presented Eve to Adam.
Na mama wakina dada, Mwanzo 2 nasema na Mungu akamleta Hawa kwa Adamu.
The Bible says in Genesis 2:22,
Biblia inasema katika Mwanzo 2:22,
and the rib which the Lord God had taken from man
na ule ubavu ambao Mungu alichukua kutoka kwa mwanamume akamfanya kuwa mwanamke na akamleta kwa mwanamume.
made he a woman, and he brought her unto the man. The Bible says that he brought her to the man.
Biblia inasema akamleta kwa mwanamume.
The Bible says God brought the woman
Biblia inasema Mungu alimleta mwanamke kwa mwanamume.
to the man. What am I trying to say?
Ninajaribu kusema nini?
Ladies tonight, if you're single and you want a husband, let God present you.
Akina dada na akina mama jioni leo, kama uko peke yako na unahitaji mume, acha Mungu akupeleke.
Stop trying to present yourself.
Usijipeleke mwenyewe, mwache Mungu akupeleke.
Let God present you. Too many ladies often say,
Na kila mara wakina mama wanasema lazima nikamuone,
I've got to see him. I've got to get in his view.
lazima nimpatie halali yake, nataka anione.
I want him to see me. No, let God present you.
Hebu mwache Mungu akupeleke.
Can you say amen?
Hebu tuseme amina.
And then husbands and wives, don't talk bad about your husband or your wife.
Wanaume, akina mama na akina baba, usinene mabaya kuhusu mume wako au mke wako.
If you're a husband, don't talk bad about your wife.
Kama wewe ni mwanamume, usinene mabaya kuhusu mke wako.
If you're a wife, don't talk bad about your husband.
Kama wewe ni mwanamke, usinene mabaya kuhusu mume wako.
Because many times, the same people you're talking to about your spouse
Wana mara nyingi wale watu unaowanena kuhusu mwenzi wako,
are the same ones trying to get your spouse.
hao ndio wanajaribu kumpata mwenzi wako.
Come on, say amen.
Hebu tuseme amina.
So remember this, my body is God's temple.
Sasa kumbuka, mwili wangu ni hekalu la Mungu.
What I put in my body,
Ninachotia mwilini mwangu,
what I let people do to my body, and then my third point is
kile ambacho naruhusu watu wafanye kwa mwili wangu. Na pointi yangu nyingine ni hii, ninachoweka kwenye mwili wangu.
what I put on my body. When people look at us on the outside, they should know something is going on on the inside.
Watu wanapotuangalia kwa nje, lazima watafahamu kuna kitu fulani kinaendelea ndani,
The fact that I'm a child of God
kwamba mimi ni mtoto wa Mungu.
should be evident when I walk, when I talk, when you see me, when you're looking at me.
Lazima iwe ni ushahidi nitembeapo, ninapoongea, unaponiona, unaponiangalia.
There should be a difference in my modesty and adornment as a child of God.
Lazima pawe na tofauti katika kujipamba kwangu kama mwana wa Mungu.
The Bible says in Matthew 5:16,
Biblia inasema katika Mathayo 5:16,
let your light so shine before men
nuru yenu na iangaze mbele za watu, wayaone matendo yenu mema,
that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven.
wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
We are not here to glorify ourselves.
Hatuko hapa kujitukuza wenyewe,
We are here to glorify God. Can you say amen?
tuko hapa kumtukuza Mungu. Hebu tuseme amina.
I was created.
Mimi niliumbwa, wewe uliumbwa, tuliumbwa kumtukuza muumbaji wetu.
You were created. We were created to glorify our Creator. The Bible says, but ye are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, that ye should show forth the praises of the God who called you out of darkness
Biblia inasema wewe ni uzao mteule, uzao wa kifalme, taifa takatifu, mzionyeshe sifa za Mungu aliyewaita kutoka gizani katika nuru yake ya ajabu.
into his marvelous light. Our beauty should reside not in outward appearance and adornment, but what's on the inside.
Uzuri wetu usionekane katika kujipamba kwa nje, lakini kile kilicho ndani.
At the end of the day, what would Jesus do?
Na mwisho wa mambo yote, Yesu angefanya nini?
If we follow Jesus, we're always safe.
Kama tukimfuata Yesu, siku zote atakuwa salama.
Jesus is our example.
Yesu ndiye mfano wetu.
I can't see Jesus with all the jewelry on his body.
Siwezi kumuona Yesu na mashanga na maurembo yote mwilini.
I can't see Jesus with all the piercings on his body.
Siwezi kumuona Yesu amejitoboa toboa mwilini mwake.
Our bodies are God's temple.
Miili yetu ni hekalu la Mungu.
We are here to glorify God.
Tuko hapa kumtukuza Mungu.
I can do all things through Christ, which strengtheneth me.
Ninaweza kuyafanya mambo yote kwake Yesu anitiaye nguvu.
We must put God first.
Ni lazima tumfanye Mungu kuwa wa kwanza.
What we put in our body, what we let people do to our bodies, and what we put on our bodies.
Tunachoingiza milini mwetu, ambacho tunaruhusu watu watende kwa miili yetu, na kile tunachoweka katika miili yetu.
1 Corinthians 10:31 says, whether therefore ye eat or drink or whatsoever ye do, do all to the glory of God.
Wakorinto wa kwanza 10:31 anasema, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Let me say that one more time. Whatever you eat, whatever you drink, whatever you do, do all to the glory of God.
Hebu niseme hilo tena, chochote ulacho, chochote unywacho, chochote utendacho, fanya yote kwa utukufu wa Mungu.
The greatest sermon is not preached from this pulpit,
Hubiri kubwa halihubiriwi hapa mimbareni.
but the greatest sermon is the one that is lived.
Hubiri kubwa ni lile la maisha yako.
If I were in Chato doing any and everything,
Ninaweza kwenda Chato na kufanya lolote nifanyalo,
you would not believe a word I'm saying up here.
hautaamini chochote nitakachokisema hapa.
Don't just tell me you're a child of God.
Usiniambie wewe ni mtoto wa Mungu, nionyeshe kwamba wewe ni mtoto wa Mungu.
Show me you're a child of God. Don't just tell me you're a follower of God.
Usiniambie wewe ni mfuasi wa Mungu, nionyeshe kwamba wewe ni mfuasi wa Mungu.
Show me you're a follower of God. Don't be bad advertisement for God's kingdom,
Usiwe mbaya kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa sababu inachukua kila kitu.
because it takes everything. I said everything.
Nasema kila kitu.
It takes everything to serve the Lord.
Inachukua kila kitu kumtumikia Bwana.
Can you say amen?
Hebu tuseme amina.
Some want a crown, but they don't want to bear a cross.
Wengine wanavaa taji lakini hawataki kubeba msalaba.
But it takes everything to serve the Lord.
Lakini inachukua kila kitu kumtumikia Bwana.
Some want to be seen, but they don't want to live clean.
Watu wengine wanataka waonwe, lakini hawahitaji kuwa malkia.
But it takes everything to serve the Lord.
Inachukua kila kitu kumtumikia Bwana.
Some want to wear his name while they still live in shame.
Wengine wanapenda kulivaa jina lake, lakini wanaishi katika aibu.
But it takes everything to serve the Lord.
Inachukua kila kitu kumtumikia Bwana.
Some want bright mansions, but they don't want to pay the cost.
Watu wanatamani majumba ya fahari, lakini hawapendi kulipa gharama.
But friends of mine, it takes everything to serve the Lord.
Lakini rafiki zangu, inachukua kila kitu kumtumikia Bwana.
It takes your hands.
Inachukua mikono yako, inachukua mikono ya kichwa chako, inachukua moyo wako, inachukua kila kitu.
It takes your head. It takes your heart. It takes your all. It takes your everything to serve the Lord.
Inachukua kila kitu chako kumtumikia Bwana.
And I'm a witness tonight that serving the Lord is going to pay off after a while.
Na mimi ni shahidi jioni ya leo kwamba kumtumikia Bwana italipa baadaye.
One day soon, Jesus is going to come.
Hivi karibuni Yesu anakuja, na kwa sababu tunampenda, kwa sababu tunamtii, kwa sababu tunamfuata, atasema vema, wafu katika Kristo atafufuliwa kwanza, na sisi tulio hai tutanyakuliwa kumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa na Bwana milele, na kila kitu kitapendeza.
And because we love Jesus, because we obey Jesus, because we follow Jesus, he's going to say, well done. The dead in Christ are going to rise first. Then we which are alive are going to be caught up in the air to meet the Lord. And so shall we ever be with the Lord. And it's going to be worth it all. One day these troubles will be over.
Siku moja matatizo yataisha, majaribu yataisha, dhihaka itaisha.
These trials will be over. These temptations will be over. We will be with Jesus forever and ever and ever and ever.
Tutakuwa na Yesu milele na milele na milele na milele.
Amen.
Amina.
So my body
Hivyo mwili wangu ni hekalu la Mungu,
is God's temple. And because my body is God's temple, I put God first in what I put in my body,
na kwa sababu mwili wangu ni hekalu la Mungu, namfanya Mungu kuwa wa kwanza, kwamba kile ninachoweka katika mwili wangu, nachoruhusu watu watende kwa mwili wangu,
what I let people do to my body, and what I put on my body.
na kile ninachokiweka mwilini kwangu.
It takes everything
Inachukua kila kitu kumtumikia Bwana.
to serve the Lord. Mungu kwanza.
God first.
It must be God first in everything we do.
Lazima iwe Mungu kwanza kwa kila tufanyacho.
Is there something that you love so much
Je, kuna kitu fulani unachokipenda sana
that is not of God
ambacho sio cha Mungu,
that you're willing to miss out on living forever with God
ambacho kinakufanya ukose kuishi na Mungu milele kwa sababu ya kile kitu?
for that something? I told you earlier, and I'll tell you again,
Niliwaambia hapo mwanzo na nitawaambia tena,
I'm not going to hell for anybody.
sitaenda jehanamu kwa ajili ya mtu mwingine yote.
For me, it's Mungu Kwanza.
Kwangu mimi it's God first.
It's God first.
Ni Mungu kwanza,
And I'm going to put God first in my life.
na nitamfanya Mungu wa kwanza maishani mwangu.
I can't worry about what everybody else is doing.
Sitajali wengine wanafanya nini, mimi nitajali ninachokifanya.
I've got to worry about what I'm doing. I love my wife.
Nampenda mke wangu, napenda watoto wetu, napenda kanisa langu, nawapenda, lakini nampenda Mungu kwanza.
I love our children. I love my church. I love you. But I love God first. Choose you this day whom you going to serve.
Chagueni hivi leo mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
But as for me and my house, we're going to serve the Lord. With God, you can do all things.
Ukiwa na Mungu waweza kufanya yote.
And when we get to heaven, we're going to be able to say it was worth it all.
Na tutakapofika mbinguni Tutasema kwa kweli ilistahili kwamba Yesu alikufa kwa ajili yetu.
That Jesus died for us. All he wants us to do is live for him.
Anachohitaji sisi tufanye ni kuishi kwa ajili yake.
And so tonight I invite you to stand as we close.
Na hivyo jioni ya leo nawaalika tusimame tunapofunga.
And I want you to stand as we get ready to pray.
Nataka msimame tunapojiandaa kuomba.
And I want to remind you that because we put God first,
Na nataka niwakumbushe kwamba kwa sababu tunamfanya Mungu kuwa wa kwanza, tunamkabidhi yote.
we surrender our all to him. All to him,
Yote kwake.
I surrender.
Ninatoa
My everything I surrender.
kila nilicho nacho nakitoa kwake.
My all.
Vyote nilivyo navyo.
What I put on my body, what I put in my body, what I let people do to my body.
Ninachokiweka kwenye mwili wangu, ninachokiweka ndani ya mwili wangu, ambacho nawaruhusu watu wafanye kwa mwili wangu.
My body is God's temple.
Mwili wangu ni hekalu la Mungu.
And because my body is God's temple, I surrender all.
Na kwa sababu mwili wangu ni hekalu la Mungu, ninayatoa yote kwake.
Father God, tonight, our bodies are your temples.
Baba Mungu, jioni ya leo miili yetu ni hekalu lako.
We thank you that you loved us so much that you created us.
Tunakushukuru kwamba unatupenda sana na ukatuumba.
And even though, Lord, we've messed up,
Na hata kwamba tulijichafua, pamoja na kwamba tulitenda dhambi, na Mungu ungeweza kutuangamiza,
even though we've sinned, and God, you could have destroyed us. Lord, you decided not to do that, but instead,
lakini Baba uliamua kutofanya hivyo, na badala yake ulimtuma Yesu kufa kwa ajili yetu.
you sent Jesus to die for us. And you said, Jesus has died for us.
Na unasema Yesu amekufa kwa ajili yetu.
All you want us to do is live for you.
Unachotaka kutoka kwetu ni kuishi kwa ajili yako.
And so, Lord, I'm going to live for you tonight.
Na hivyo Bwana, mimi nitaishi kwa ajili yako jioni leo.
I'm going to live for you in what I put in my body,
Na nitaishi kwako kwa kile ninachokiweka mwilini kwangu, ninachowaruhusu watu watende kwa mwili wangu,
what I let people do to my body, and on what I put on my body.
na kile ninachokivaa au kukiweka katika mwili wangu.
But Lord, I don't believe I'm alone tonight.
Na mimi siamini kwamba niko peke yangu jioni leo.
I believe there are other men, women, boys, and girls who want to put you first.
Najua kuna wanaume, wanawake, wa vijana wa kiume na wa kike.
In fact, God, I know there are others who are here tonight who acknowledge that their bodies are your temple, and God, they want to surrender their all.
Na Baba, najua kuna wale ambao walioko hapa jioni leo ambao wamegundua kwamba miili yao ni hekalu lako na wanataka kujikabidhi kwako.
And so I ask for your Holy Spirit right now to move in the aisles right here in Chato.
Na hivyo naomba uwepo Roho wako Mtakatifu sasa atembee maeneo haya ya Chato.
I ask for your Holy Spirit to move upon those people at the satellite locations.
Naomba Roho wako Mtakatifu atembee kwa vituo mbalimbali.
And I ask by the power of your Holy Spirit that they will respond to your voice right now.
Na ninaomba kwa nguvu ya Roho wako Mtakatifu kwamba kila aliyesikia sauti yako sasa
Walk down this aisle, walk down the aisle at the satellite location.
atembee katika vituo kule aliko, watoe mioyo yao kwako Bwana,
Give you their hearts, oh God, that they may say, yes, God first in my life.
na waweze kusema ndio Mungu kwanza maishani mwangu, kwamba mwili wangu ni hekalu la Mungu, ndio ninayatoa yote,
Yes, my body is God's temple. Yes, I surrender all. And yes, I want to be baptized.
na ndio nataka kubatizwa.
Lord, that's their desire tonight.
Na Bwana, kama ndio hitaji lao jioni leo, na Bwana tumekuja tena
And so, Lord, again, we've come to allow men, women, boys, and girls to make the greatest decision in their life
wanaume na wanawake, watoto kwa wanaume, kufanya uamuzi huu maishani mwao,
to give you themselves,
kujitoa kwako,
give you their body temples, to surrender their all.
kuitoa miili yao ambayo ni hekalu, kuitoa vyote.
And so we pause in this prayer right now.
Na hivyo tunatulia katika ombi hili sasa.
You're here tonight. God has spoken to you.
Uko hapa jioni leo na Mungu amenena nawe, na amenena nawe siku nzima.
In fact, God's probably been speaking to you all day long. And I want to invite you to come to the front now.
Napenda nikualike uje mbele sasa.
And by coming to the front, you're saying, I'm surrendering all.
Unapokuja mbele unasema ninayatoa yote.
By coming to the front, you're saying, I'm giving my all to Jesus Christ.
Unapokuja mbele unasema nayatoa yote kwa Yesu.
By coming to the front tonight, you're saying, God, I give you my body temple.
Kwa kuja hapa mbele unasema Mungu, nakupa mwili wangu, ni hekalu lako.
It's yours. I realize I've been bought with a price.
Nagundua kwamba nimenunuliwa kwa thamani.
I'm going to be mindful of what I put in my body.
Najua ninaweka kitu fulani ndani ya mwili wangu.
God, I may have had a problem in my home.
Nina tatizo katika nyumba yangu.
I may have had a family problem, but God, I'm surrendering my body temple to you and what I let people do to my body.
Naweza kuwa na matatizo ya kifamilia, lakini naukabidhi mwili wangu kwako na sitaruhusu watu wafanye chochote katika mwili wangu.
There's someone else who is concerned about what they put on their body, but they want to surrender to God right now.
Je, kuna mtu mwingine ambaye ana wasiwasi wa kile wanachofanya kwa miili yao na unapenda kujitoa kwa Yesu jioni leo?
So whosoever will, let them come.
Njoo yeyote uliyoko pale, hebu na aje.
Let her come. Just come right now.
Njoo sasa.
All to Jesus I surrender.
Yote kwa Yesu ninatoa.
All to him I freely give.
Yote kwake ninatoa.
I will ever love and trust him.
Nitampenda na kumtegemea, kuishi uweponi kwake siku zote.
In his presence daily live. I surrender all.
Ninayatoa yote.
That's you tonight. I want you to come.
Kama ni wewe jioni leo, naomba uje.
I want you to come as we surrender our all.
Mungu akubariki mama. Njoo tunapojitoa, tunapotoa yote kwa Yesu.
God bless you. Don't be afraid.
Usiogope, usiogope.
Don't be scared.
Kwa kile ulichokifanya tena.
For the people who have come down tonight, we praise you tonight.
Kwa watu waliojitoa tunakushukuru Bwana.
We put their lives in your hands.
Tunaweka maisha yao mikononi mwako.
Tonight they surrender their all to you.
Jioni leo wametoa yote kwako.
And so, God, because they surrender, I pray that you take them and protect them and keep them.
Na Baba, kwa sababu wametoa yote, watunze na uwalinde.
Put your arms round about them.
Weka mikono yako ukiwazunguka.
Lord, tonight, may we all be mindful of what we put in our bodies,
Baba, jioni leo tunakusihi utukumbushe yale tuyawekayo katika miili yetu, yale tunayowaruhusu watu wafanye katika miili yetu,
what we let people do to our bodies, and let what we put on our bodies.
na kile tunachokivaa katika miili yetu.
Now, Lord, again, there are some people who are listening.
Na tena kuna watu ambao wanasikiliza, kuna watu ambao kwa wamekitazama runinga,
There are some people who have been watching. There are people who are right here, God, and they need to be down here.
kuna watu ambao wako hapa Bwana na wanapaswa waje hapa mbele.
In the name of Jesus, even as I pray,
Katika jina la Yesu, hata ninapoomba, walete hapa mbele,
send them down to the front. Lord, don't let them rest.
usiwapatie utu.
Mungu Kwanza, our God First revival. Our revival begins Saturday, February 22nd through March 7th in Chato, Tanzania. So we look forward to seeing you, not only you, but your entire family for Mungu Kwanza, God First, our Breath of Life revival. We look forward to seeing you. Get ready, Tanzania. Breath of Life is coming. That's right. We're coming for a countrywide evangelistic revival. The Word of God is going to be preached, and our theme is Mungu Kwanza, our God First revival. Our revival begins Saturday, February 22nd through March 7th in Chato, Tanzania. So we look forward to seeing you, not only you, but your entire family for Mungu Kwanza, God First, our Breath of Life revival. We look forward to seeing you. Get ready, Tanzania. Breath of Life is coming. That's right. We're coming for a
Yataletwa kwako na wabobezi wa masuala hayo. Kwaya na vikundi mbalimbali navyo vitakuwepo. Andaa kituo ili uwalete watu kwa Kristo. Chato 2020, Mungu Kwanza. Kumbuka, mahubiri hayo yatarushwa mbashara na Hope Channel Tanzania, Morning Star Radio, Rock FM pamoja na Advent Broadcasting Network ABN ya nchini Marekani. Ni kila siku kuanzia saa 12 jioni hadi saa 2 kamili usiku kwa saa za Tanzania. Usipange kukosa mahubiri haya. Tukutane Chato kuanzia Februari 15.